Presentation is kind of an interesting one because we're going to be asking the question about death, and we're going to sort of observe what Scripture has to say about the topic of death.
Somo la leo linaenda kuvutia sana kwa sababu tunaenda kuuliza swali linalohusu kifo. Na tunaenda kuchunguza maandiko yanavyosema kuhusu kifo. Na kiukweli, kifo ni uhalisia wa dunia yote.
Of course, death is a virtually universal reality with just a couple of biblical exceptions.
Licha ya maeneo kadhaa ndani ya Biblia yanayoonesha, kwa mfano Yesu anaonyeshwa kwamba alifufuka katika wafu, na Biblia inamtaja Eliya ambaye alienda mbinguni kwa gari la moto.
Jesus, of course, was resurrected from the dead, and the Bible speaks of a man named Elijah who went to heaven in a fiery chariot. It also speaks of a man named Enoch, who the Bible says was taken by God.
Inamwongelea pia Henoko ambaye alichukuliwa na Mungu. Kwa hiyo tukiachana na hao watu wachache maalum walioenda mbinguni, sehemu kubwa ya familia ya Mungu kifo ni uhalisia.
But except for these rare exceptions, these individuals who sort of have gone on the other side, for the vast, vast majority of the human family, death it's a reality, and it's a reality that we're all sort of not looking forward to, but we know it's going to happen.
Na ni ukweli kwamba sisi wote tulio hai, japo hatujui ni lini, lakini kwa wazi tunajua ya kwamba kifo ni hakika. Kinakabili maisha yetu. Watu husema kwamba kifo na kodi haviepukiki.
It's just part of life. As the old saying goes, there's two things certain, death and taxes.
Na hapa kuna kitu cha kuvutia kutoka katika mtazamo wa kibiblia. Kama Biblia ni kweli, na tumekuwa tukijadili kuonesha kwamba katika masomo haya Biblia ni kitabu cha kweli.
But here's the interesting thing. From a biblical perspective, if the Bible is true, and we've been trying to build a case here over the series of our seminar that it is true and that it's believable, and not just believable, but beautiful, that it's awesome, that the picture is profound and compelling.
Na sio tu kwamba ni kitabu cha kweli, kitabu cha kuaminika, bali pia ni kitabu kizuri sana, ni cha ajabu. Picha iliyomo ni kubwa sana, ni picha ya pekee sana.
If the Bible is true on this particular point, it's an absolutely awesome thing because death is not something to be afraid of.
Kama Biblia ni kweli katika suala hili, ni jambo la pekee sana kwa sababu kifo sio kitu cha kuogopwa.
In fact, the Bible refers to death in the most innocuous way.
Kimsingi Biblia inakielezea kifo kwa njia isiyoumiza kabisa.
It refers to death simply as asleep.
Inasema kwamba kifo ni usingizi.
And I wonder if there's anybody else here who, like myself, likes to sleep.
Na sijui kama kati yenu kuna mtu anayependa usingizi kama mimi. Je, yupo yeyote anayependa usingizi hapa?
Does anybody else look forward to sleeping? Man, I love sleeping.
Mimi napenda sana usingizi. Na mojawapo ya mambo ambayo yananifanya nipende usingizi, hili huwa namwambia sana mke wangu, naota ndoto.
And in fact, part of the reason that I love sleeping, and I tease my wife with this a little bit sometimes, and that is that I get to dream.
Kuna waotaji wengine hapa?
Are any of you dreamers?
Kwa kweli mimi naota ndoto sana.
Oh, man, I dream like crazy.
Karibu kila siku, ni kama filamu ya sinema.
Every night it's like full cinematic movies.
Nawaambia ukweli, kila usiku napata ndoto.
I'm telling you the truth. Every single night I dream.
Na nimekuwa nikiota kwa muda mrefu sana, tangu nilipokuwa mdogo kabisa.
And I've been dreaming for so long now, since I was, just young, I can remember dreams I used to have.
Naweza kukumbuka ndoto za wakati huo. Na sijui hata inatokeaje, lakini naota sana ndoto.
And that I've gotten to the place where I can kind of control my dreams.
Nakuwa kama ndiye msimamizi wa hatima yangu.
Like I am the master of my own destiny.
Katika ndoto zangu huwa nakuwa mshindi.
So in my dreams, I get to be the hero.
Na kama kuna mambo ambayo hayaendi sawa, huwa naingia na kuyarekebisha, yanakaa sawa.
If a situation is kind of going, a little bit the way I don't want it, I just ride into it and just fix it.
Hizi ndizo huwa ni ndoto zangu ambazo zinanitokea.
It's like, hey, this is my dream. I can do what I want. And so I'm one of those people that really looks forward to sleep.
Kwa hiyo mimi ni mmoja wa watu ambao wanapenda sana usingizi.
So with this sort of perspective, biblically speaking, death is not something to be afraid of.
Na kwa mtazamo huu, mtazamo wa kibiblia, kifo sio kitu cha kuogopwa, bali ni uhalisia.
It's a reality, and it is something that happens to us. But if, in fact, Jesus lived and died, okay, those are the two easy ones, but and rose again, if that's true, then for the believer, those that have put their confidence in Jesus' faithfulness, there is nothing to fear in death.
Ni kitu kinachotokea. Na kama ni ukweli kuwa Yesu aliishi kisha akafa, na zaidi sana akafufuka kutoka katika wafu, kama ni kweli, basi wale wote walio na imani na ujasiri katika imani ya Yesu hawana cha kuogopa kuhusu kifo. Moja ya aya ambazo ninazipenda sana katika maandiko inapatikana katika Agano Jipya.
One of my favorite passages of Scripture is found in the New Testament. I think it's 2 Timothy chapter 1, verse 7. And it says, "For God has not given us the spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind."
Nafikiri ni Timotheo wa pili sura ya 1 aya ya 7. Inasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali nguvu ya upendo na ya moyo wa kiasi.
And I just love that idea that God has not given us the spirit of fear.
Na nalipenda hili wazo kwamba Mungu hakutupatia roho ya hofu.
There is nothing for us to be afraid of. And certainly God is not someone to be afraid of.
Hatuna kitu cha kuogopa. Na hata Mungu hatupaswi kumwogopa.
He is, as my friend Dwight Nelson likes to say, someone to be a friend of.
Yeye ni rafiki yetu, tena wa wakati wote.
All right, and what I want to do before we get right into the question of death, I want to set it up, and we're going to set it up by sort of continuing with what we were talking about in our last presentation.
Na ninachotaka kufanya kabla hatujaingia katika swali la kifo, nataka kusema hivi. Tunazidi kujenga kwa kuendeleza pale tulipoishia katika somo lililopita na kuendelea kutumia kielelezo chetu cha ndege kwamba kanisa lilianzishwa na Kristo mwenyewe, na mwanzoni lilianza vizuri, lakini lilianza kupitia ghasia muda mfupi baada ya kuruka.
And that is to use the sort of airplane analogy that the church was launched by Christ and it got off to a good start, but it began to falter fairly shortly after its initial takeoff. It might have gotten to sort of 10,000 feet in our analogy, and then it begins to have troubles, and then it goes down to 9,000, 8,000, 7,000, until eventually it has basically a crash-like experience, and it has to be sort of raised from the ashes when a new church, the Reformers say, hey, we want something different.
Katika mfano wetu tulisema linaweza kuwa liliishia futi 10,000 kisha likapata ghasia na kuanza kushuka futi 9,000, 8,000, 7,000, 6,000, 5,000 na hatimaye likaanguka kabisa. Kwa hiyo lilipaswa kunyenyuliwa kutoka majivuni. Wakati wanamatengenezo wanaposema hapana, tunataka kanisa la tofauti.
The short version of church history is that the church was formed by Christ, deformed through the medieval period, reformed during the period of the 15th, 16th, 17th centuries and beyond.
Kwa kifupi kuhusu historia ya kanisa ni kwamba Kristo alianzisha kanisa, kisha likaharibiwa kipindi cha zama za kati, likarejeshwa kipindi cha karne ya 15, 16 na 17 na kuendelea.
And that Reformation is working toward a restoration of biblical truth.
Na matengenezo hayo yanafanya kazi ya kurejesha kweli za Biblia. Na tukiwa katika mtazamo huu, tunataka kuona kwamba asili ya mwanadamu na matokeo ya dhambi, yaani kifo chake, kifo cha wanaume na wanawake, ni mada ambayo kwa kweli imepotoshwa sana kwa sababu ya baadhi ya uharibifu ambao ulifanyika katika kanisa la zama za kati.
And in keeping with this sort of this motif here, what we want to do is see that the nature of man, and consequently also his death, and the death of females as well, men and women, that this is a topic that has been grossly misunderstood because of some of the deformation that took place in the church during this medieval period.
Sasa tulijiuliza swali hapa, mabadiliko gani yaliyotokea zama za kati? Tuligusia Sabato pia ambayo ilihamishwa kwenda Jumapili, na kuna sababu za kuvutia kuhusu hilo.
Now, we've sort of asked the question here, what was it that changed? We talked about the Sabbath that has been replaced by Sunday, and there are very interesting reasons for that.
Na sababu zilihusiana na Konstantino ambaye tulimwongelea katika somo letu ambalo lilipita.
And the reasons revolve around Constantine. We talked about him in our last presentation.
Konstantino ndiye aliyehusika na urasimishwaji wa ibada ya Jumapili, japokuwa ibada hii ilikuwepo hata kabla yake, lakini yeye aliifanya rasmi akiwa na lengo la kuleta umoja katika ufalme wake,
But Constantine really was the one. Now, there was Sunday observance even before the time of Constantine, but Constantine is the one who gave it a real kick, a real launch, because he was wanting to bring unity to his empire, the Roman Empire, and in so doing, he basically allowed the pagan festivals of the worship of the venerable day of the sun and the Christian festivals to become essentially amalgamated.
ufalme wa Rumi. Na kwa kufanya hivyo aliruhusu sherehe zote za kipagani za kuienzi ibada ya jua na sherehe za Kikristo zikaungana na upagani. Na ni baada ya kipindi hiki cha Konstantino, karne ya 4 na karne ya 5 na kuendelea hapo, Jumapili ilifanywa kuwa maarufu sana katika Ukristo.
And it's especially after the time of Constantine, 4th century, 5th century, and beyond, that Sunday becomes a prominent fixture in early Christendom. Now, I want to reiterate again.
Na nataka kukazia hapa tena, nataka kusisitiza hivi, ibada hii ilikuwa tayari imekwisha kuanza katika karne ya pili na ya tatu, lakini kipindi cha karne ya 4 iliimarishwa zaidi.
It was already sort of creeping in 2nd century into the 3rd, but by the time we get to the 4th, it's think of it like the hands are in the cement. You know, when cement has been poured and it's not totally soft, but it's beginning to harden, even in the 2nd century and the 3rd century, this idea of Sunday sacredness was already coming in.
Ni kama mkono ambao uko ndani ya saruji. Wakati saruji inapozidi kurowana, inazidi kurowana, inaanza kuimarika. Katika karne ya pili na ya tatu, wazo hili la Jumapili na utakatifu wa Jumapili ulikuwa unaanza kuimarishwa, na Sabato ikifanywa kutokuwa ya muhimu.
And the Sabbath, and that's not the most significant thing, by the way. The sacredness of Sunday is a consequence of something that's far worse, and that is that the Sabbath was lost sight of.
Na utakatifu wa Jumapili ulikuwa na matokeo mabaya zaidi.
Right? If you want to go to church on Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, no problem with any of that.
Maana ya Sabato ilipotea. Ukitaka kwenda kanisani Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi, hakuna tatizo.
So it wasn't the elevation of Sunday that was the primary problem. It was the elevation of Sunday at the expense of the biblical Sabbath.
Tatizo la msingi halikuwa kuinua Jumapili, bali kuinua Jumapili kwa kuishusha Sabato ya Biblia.
And those are two sides of the same coin. And so as the handprint is placed into the increasingly firming concrete, what happens by the time we get to the 4th century with Constantine and beyond, that concrete is hardened, right?
Na hizo ni pande mbili za shilingi. Kwa hiyo kadri saruji ilivyozidi kuwekwa kwenye maji, ilikuwa inaendelea kuimarika na kuwa ngumu zaidi. Na inapofika karne ya 4, wakati wa Konstantino na kuendelea, tayari saruji hiyo imeshakuwa ngumu sana.
The Sabbath is almost universally lost sight of, except in a few instances here and there. And what you're dealing with is a church that here has adopted Roman pagan tradition in the place of the biblical Sabbath.
Na Sabato ikapoteza maana yake halisi, isipokuwa tu kwa maeneo machache yaliyosalia. Na hapa tunashughulika na kanisa ambalo limechukua tamaduni za kipagani za Rumi na kuziweka sehemu ya Sabato ya kibiblia.
Well, that's just one for instance.
Kwa hiyo huu ulikuwa mfano mmoja. Mtakumbuka kwamba katika Danieli sura ya 7 ndani ya unabii wetu tuliona katika somo letu la jana kwamba moja ya mambo yaliyofanywa na ile pembe ndogo itakuwa kubadili majira na sheria za Mungu.
You'll remember back in Daniel chapter 7, in our prophecy that we looked at in our last presentation, that one of the things that that little horn power would think to do was to change the very times and laws of God. Well, that's exactly what's happened.
Na hilo lilitokea kwa usahihi.
The very times, God's sacred time, God's holy time, the time that we described where God was creating and he was speaking things into existence, but when it came time for the Sabbath, he came and he formed and he fashioned and he created and he made man.
Majira ya Mungu, masaa matakatifu ya Mungu, muda tuliouongelea wakati Mungu alipokuwa anaumba na akisema vitu vinatokea, lakini ulipofika muda kwa ajili ya Sabato, alikuja akaumba, akatengeneza mtu kwa mfano wake.
That time, which is a direct frontal attack on the character of God and the kind of person that he is, that Sabbath was lost sight of, right?
Na muda huo, muda ambao unaifafanua tabia hasa ya Mungu na jinsi alivyo, Sabato hiyo ilipoteza maana mbele ya mamlaka hii ya pembe ndogo.
It was lost sight of at the expense of a day that just happened to be a pagan day, and Constantine was seeking to bring unity to his empire and to unite this sort of an increasingly amalgamated version of Roman paganism and Christianity, which eventually becomes the identifying mark of the medieval church.
Na ilipoteza maana kwa sababu ya siku iliyokuwa siku ya kipagani. Na Konstantino alikuwa anataka kuleta umoja katika ufalme wake, kuwaunganisha wapagani wa Kirumi na Wakristo waliokuwepo wakati huo. Na hatimaye hii ikawa alama ya utambulisho wa kanisa la zama za kati. Sasa tukiwa na hilo akilini, bado kuna mawazo mengine ya kishirikina ya Kiyunani na Kirumi ambayo yaliingia kanisani pia.
Now, with that sort of in mind, we also have other incorrect and superstitious and Greco-Roman ideas that came into the church.
Mtazamo mpya wa jinsi ya kumuona Mungu.
A whole new way of viewing God.
Mungu alifafanuliwa na akina Plato, akina Socrates, akina Aristotle na wanafalsafa wengine wa Kiyunani, na walimchukulia katika fikra zisizowezekana, zisizo na muda na ukamilifu.
God was viewed by Plato, Socrates, Aristotle, and other Greek philosophers as being impassible, timeless, and perfect. And maybe we just spend a moment here on this impassible idea. When you see that word impassible, it doesn't mean that you can't get around it.
Na pengine nitumie muda kidogo kuelezea hili wazo la haiwezekani.
It's not like you're in traffic and the car in front of you is impassable.
Unaposikia neno haiwezekani, haina maana kwamba huwezi kabisa.
That's not what's being spoken of here.
Sio kama uko kwenye foleni ya barabara na magari yako mbele yako na huwezi kupita, haina maana hiyo.
The same root word here for impassible is the word passion.
Hapa mzizi wa neno haiwezekani hapa ni shauku.
Passion. And the idea, the Greek ideal of God, particularly for the Stoics and others, was that God was so perfect that there could be no variation in himself, right?
Shauku. Na wazo hili, wazo la Wayunani kuhusu Mungu, hasa kwa Stoiki na wengineo, walielewa kwamba Mungu ni mkamilifu kiasi kwamba hakuna tofauti ndani yake.
Perfection was defined in Greek thinking, not biblical thinking, in Greek thinking as a static reality, an unchangeable reality that was so perfect in itself that it wasn't prone to any sort of variation, right?
Ukamilifu katika fikra za Kiyunani ulitafsiriwa kama uhalisia usiobadilika, uhalisia tuli, kwamba alikuwa mkamilifu kiasi ambacho hawezi kukumbana na mabadiliko yoyote.
Now, there are some elements of truth in that, but the Greeks took it, of course, to a level that Scripture never intended and to a way that Hebrews didn't ever think about God.
Ni kweli kuna vipengele kadhaa vya ukweli humo, lakini Wayunani walilichukua wazo hili katika kiwango ambacho maandiko hayakukusudia kwenda huko, namna ambayo Waibrania hawakumfikiria hivyo Mungu.
And so in this particular way, they said that he's impassible. He is not liable to emotion.
Kwa hiyo kwa njia hii walisema yeye hawezekani, hawezi kuendana na hisia.
He's not the kind of God that has, emotional changes from, from this emotional state to this emotional state.
Yeye sio Mungu ambaye ana mhemuko unaobadilika kutoka mtazamo huu hadi mwingine, kutoka hisia hii kwenda nyingine.
They viewed that as weakness, right? They also viewed God's relationship to time as being one in which he was perfectly indifferent to time.
Kwa hiyo kufanya hivyo kwao ilionekana ni udhaifu. Waliona pia uhusiano wa Mungu na muda kama Mungu ambaye hakuhusika na muda, kwamba aliishi kabisa nje ya muda.
In fact, existed totally outside of time, where the biblical God is revealed as coming into time and participating with us in time and And the whole biblical narrative is built around time, whether it's the time prophecies or the calendar system of the Jews, that God is in time and he's participating with us in it.
Wakati Mungu wa Biblia anafunuliwa kama anayekuja ndani ya muda na kushiriki nasi ndani ya muda. Na kisa chote cha Biblia kimejengwa juu ya muda, kama ni unabii wa muda au mfumo wa kalenda za Wayahudi. Mungu yuko ndani ya muda na anashiriki pamoja nasi ndani ya muda.
So too God's emotions. The Bible says things like
Vile vile Mungu ana hisia. Biblia inasema hivyo. Kuna aya ambayo naitafuta hapa ambayo inaonyesha kwamba Mungu ana hisia.
that God's, what's the verse I'm looking for here? I want to get this one exactly right. The joy of the Lord is our strength, right?
Kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Yesu aliyekuwa Mungu aliyefanyika mwili alilia.
Jesus, who was God incarnate, the Bible says, wept, right? You get a sense for the passion of God in the books of Isaiah and Jeremiah when God is calling to his people.
Hapa unapata hisia ya shauku katika kitabu cha Isaya na Yeremia, wakati Mungu anapowaita watu wake, anapoomboleza kwa ajili ya watu wake.
He's lamenting over his people. So this sort of Greek ideal of what a perfect godlike being would be is true in some of its elements, but actually we must always allow Scripture to be our final word on who and what God is, because this is the book that God himself inspired to show us who he is.
Kwa hiyo wazo hili la Wayunani juu ya ukamilifu wa Mungu lina ukweli katika baadhi ya nyanja, lakini kimsingi tunapaswa kuyaruhusu maandiko kuwa neno letu la mwisho kuhusu Mungu alivyo na anavyofanya, kwa sababu hicho ndicho kitabu ambacho Mungu mwenyewe alikivuvia ili kituoneshe jinsi alivyo.
So far, so good. So rather than being this sort of stoic, static, detached, timeless, totally separate being from us, quite the opposite is revealed in Scripture.
Tuko pamoja? Kwa hiyo baada ya kukumbana na mawazo haya ya Kiyunani kuhusu Mungu anavyofafanuliwa na wanafalsafa kwamba hana muda na hayuko kabisa pamoja nasi, tunapaswa kuyatazama maandiko yanayotufundisha tofauti kabisa.
God longs to be with us, to come close to us, to interact with us in both space and time, in our emotional sphere, in our social sphere, in our spiritual spheres as well.
Mungu anatamani sana kuwa pamoja nasi, kuja karibu nasi na kushiriki pamoja nasi katika nyanja za muda, hisia na za kijamii pia, zote na za kiroho pia.
So far, so good. Now, I wish I could tell you that this basic Greek idea of God was something that just sort of came into the church and then went away.
Anataka kuwa pamoja nasi. Sasa natamani ningewaambia kwamba wazo hili la Kiyunani kuhusu Mungu ni wazo lililoingia kanisani na kuota mizizi, na kwa kweli yapo masalia mengi sana kutoka katika mafundisho ya Kiyunani.
That is not the case. In fact, there are many significant Greek residues, Greek thinking residues within the Christian church today that have colored the way that people think about God.
Kuna fikra nyingi za Kiyunani ndani ya kanisa la Kikristo leo, na hizi fikra zimewaathiri watu namna wanavyomfikiria Mungu, na muda hautoshi kuingia ndani katika swala hilo, lakini nataka kutumia muda kidogo kuhusiana na swala la mwisho, asili ya mwanadamu, na tunaenda kuliongelea hili uwili wa anthropolojia.
And time doesn't allow me to get into that in too much detail, but I want to spend quite a bit of time here on this last one, the nature of man. And we're going to talk today about this phrase, anthropological dualism. Now, for some of you, that might be like, whoa, you just lost me there. That was a whole lot of syllables.
Sasa najua hapa baadhi yenu mnaweza kuwa mnasema nini hiki, mbona unatupoteza?
It's been a long day. But I want you to hang in there with me for just a bit.
Hilo ni somo refu sana ambalo linahitaji siku nzima, lakini nataka mnisikilize kwa kifupi sana.
Basically put, anthropological dualism is just kind of what it sounds like if you just break it down.
Kimsingi uwili wa anthropolojia ni maneno yanayoweza kugawanyika katika sehemu mbili. Kwanza, nini maana ya anthropolojia?
First of all, what is the study of anthropology? What does an anthropologist study?
Somo hili la anthropolojia linahusu nini?
The study of mankind, the study of people.
Hili ni somo la mwanadamu, somo ambalo linahusu watu.
Okay, so anthropology comes from anthropos in the Greek, mankind, right?
Kwa hiyo anthropolojia inatokana na anthropos katika Kiyunani, ikimaanisha mwanadamu, binadamu.
Humankind. And dualism, that's an easy one. Dual is how many?
Na uwili ni neno ambalo ni rahisi, linamaanisha vitu viwili.
Dual is two. So anthropological dualism, as we're going to see in just a little bit, is basically the idea that mankind is made up of two parts.
Kwa hiyo uwili wa anthropolojia, kama tunavyoenda kuona punde, ni wazo kwamba mwanadamu ameundwa na sehemu mbili.
Two parts. Now, that's kind of right, but it's mostly wrong.
Sehemu mbili. Linaonekana kama wazo sahihi, lakini lina makosa.
And in just a bit, we'll talk about how it's kind of right, and we'll talk more about how it's mostly wrong.
Na tutaliongelea hili tuone ambavyo linaonekana kama sahihi, lakini na jinsi lilivyo na makosa.
But the nature of man is something that is got to be understood if we're going to come to grips with this idea of what happens after death.
Na asili ya mwanadamu ni somo ambalo linapaswa kueleweka vema, na tunaenda kulitazama wazo hili, nini kinatokea mtu anapokufa.
Now, going back one here, what we've mentioned is that after Constantine, and this is actually a very famous painting.
Sasa turudi hapa, tumesema kwamba baada ya Konstantino, huu ni mchoro maarufu sana.
I think we had it up in the last session, but I didn't talk anything about it.
Nafikiri tuliona katika somo letu lililopita, lakini sikuongelea chochote kuhusu mchoro huu.
This is a very famous painting from inside the Vatican, and it's somewhat difficult to see, but sort of to the left center, you can see a man down on his knees, and he's standing before a man that looks to be blessing him and is a bit of kind of like a priestly figure or a pope figure.
Huu ni mchoro maarufu sana ndani ya Vatican na ni vigumu sana kuuona. Lakini ukitazama hapo unaweza kuona mtu ambaye amepiga magoti na yuko mbele ya mtu anayeonekana kumbariki na ana muonekano wa kipadri au wa kipapa.
Well, this painting is called, if I'm not mistaken, the Donation of Constantine.
Mchoro huu, kama sijasahau, unaitwa Msaada wa Konstantino.
And what is being depicted here is basically after Constantine moved the seat of his empire from Rome in the western part of the Roman Empire to Constantinople, which was several hundred miles east.
Na kitu kinachomaanishwa hapa ni baada ya Konstantino kuhamisha makao makuu ya ufalme wake kutoka Rumi, upande wa magharibi wa ufalme wa Rumi, mpaka Konstantinople, maili kama 100 upande wa mashariki. Alimwachia majukumu huyo mtu ambaye kimsingi ndiye aliyebaki na mamlaka, ambaye kwa wakati huo alikuwa akijulikana kama askofu wa Roma.
He left someone in charge, and the person that was supposedly left in charge was, and to a degree was left in charge, was the Bishop of Rome. Now, it's kind of interesting because this painting, the Donation of Constantine, that title, the Donation of Constantine, is actually the title of a document that is now a known forgery that was actually invented by the church, a document that we now know the church completely made up, completely, you can just do a little research on it on the internet because you know everything on the internet is true.
Sasa inavutia kwa sababu mchoro huu, Msaada wa Konstantino, jina la mchoro huu, Msaada wa Konstantino, ni jina la mswada ambao leo hauko wazi, mswada ambao ulibuniwa na kanisa, mswada ambao leo tunaujua kwamba kanisa liliuunda na kuubuni. Mnaweza kufanya utafiti kwa sababu nyie mnajua kuwa kila kitu mtandaoni ni cha kweli.
I don't know if you knew that or not, but it's all true if it's on the internet.
Sijui kama ndivyo mnavyoamini.
And if it's on television, it's all true.
Si kweli kwamba kila kilichoko mtandaoni ni cha kweli, lakini mkienda katika tovuti ya Wikipedia, hicho ni chanzo kizuri sana ambacho kinaweza kuwapatia taarifa sahihi.
Everything. Of course not. But you can just go, for example, to like Wikipedia. That'd be a good place to start. Just type in the Donation of Constantine. It was basically a document that supposedly was an official document that Constantine had at some point given to the Bishop of Rome saying, you know, you're in charge now.
Ulikuwa mswada tena maalum sana ambao Konstantino alikuwa amempatia askofu wa Roma, akimwambia kwamba sasa yuko madarakani. Vema, kimsingi hayakuwepo makubaliano ya kisheria, lakini wazo zima ndivyo hasa lilivyofanyika na ndilo ambalo lilichorwa hapo kwenye mchoro.
Well, of course, there was no actual legal document, but the concept certainly is what took place, and that's what's being described here in this painting. The problem was,
ya Kikristo.
new adherents to the Christian faith.
Kwa sababu wengi wa watu hawa, makundi ya watu yaliingia kutoka katika upagani wao kuja kanisani.
Because most of these people, remember, as this group of people come rushing in from former paganism into the Christian church, they're looking to somewhere, okay, what do we do?
Walikuwa wanajiuliza, tunafanya nini hapa?
What do we believe? Who are we?
Tunaamini nini?
And so now the Bishop of Rome becomes increasingly elevated as the one who tells you what it means to be a Christian.
Sisi ni akina nani? Na sasa askofu wa Roma akainuliwa sana kama mtu anayeelezea maana hasa ya kuwa Mkristo.
And that's what's sort of being depicted here.
Na hii ndiyo ambayo imeonyeshwa hapa.
Now, Paul had anticipated this very thing, and he actually says here, this is in the book of Acts, Luke records Paul's words to a group of people in Ephesus.
Sasa Paulo alitarajia hili mapema, na anasema maneno haya katika kitabu cha Matendo. Luka anarekodi maneno ya Paulo kwa watu wa Efeso. Na hapa anasema jambo la kuvutia sana.
And he says an interesting thing here. Speaking to a group of religious leaders, he's on his way to Rome, and he knows he's going to die there.
Anaongea na kundi la viongozi wa dini hapa. Alikuwa akielekea Rumi akijua kwamba anaenda kufia huko.
He says this, "For I have not shunned to declare to you the whole counsel of God.
Anasema hivi, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake,
Therefore take heed to yourselves and to all the flock among which the Holy Spirit has made you overseers, to shepherd the church of God, which he has purchased with his own blood."
mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
So he's speaking to the religious leaders here.
Kwa hiyo anawaambia viongozi wa dini, anasema ninyi ni waangalizi.
He says, you are the overseers. Watch what he goes on to say.
Sikilizeni anavyoendelea kusema, maana najua, sio kwamba nafikiri kwamba pengine litatokea au nabashiri kuwa huenda likatokea baadaye.
For I know this. Not I think this might happen, or I imagine that this could end up being the case, perhaps. No, he says, I know this, that after my departure, savage wolves will come in among you, not sparing the flock.
Hapana. Anasema najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wala wasilihurumie kundi.
Also from among yourselves, men will arise speaking perverse things to draw away disciples after themselves.
Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Paulo anachosema hapa ni cha kushangaza sana, na ni kitu tulichoongea katika kipindi kilichopita kwamba adui mkubwa wa kanisa hatoki nje ya kanisa, bali adui wa kanisa, adui mkubwa kabisa, anatoka ndani ya kanisa akiyasaliti mafundisho na ukweli wa Kikristo.
What Paul is foretelling here is remarkable, and it's the thing that we talked about in our last presentation, that the greatest enemy of the church would not come from outside persecuting it, but that the enemy of the church, the greatest enemy, would actually come from inside, betraying the basic doctrines and truth of Christianity.
Na Paulo analisema hili pia. Anasema tazameni, tazameni, tunajua mbwa mwitu wakali wataingia kwenu.
And Paul says that here. He says, look, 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 look. We know that savage wolves are going to come in. You can just imagine some of them going, yes, we're on the lookout.
Sasa mnaweza kuanza kufikiria na kusema, ndiyo, tuko macho, tunajua kwamba Rumi itakuja na uwezo wake mkubwa wa kutesa, lakini anasema jambo la kushtua hapa.
We know that Rome will come in with its great persecuting power. But then what he says would have been really shocking. He says, yeah, from among your own selves.
Anasema kutoka kati yenu wenyewe.
He's speaking to religious people, to religious leaders.
Anaongea na viongozi wa dini, viongozi, kwamba kutoka kwenu wenyewe miongoni mwenu watainuka watu, sio kwa nguvu za utesaji, bali kwa kuongea mapotovu, vitu vya uongo, na kwa kufanya hivyo watawavutia kwao wanafunzi wa Kristo.
From among your own selves, men will rise up, not with persecuting power, but speaking perverse things, untrue things, and in so doing will draw away disciples of Christ after themselves. Paul here anticipates the very thing that Daniel had said would happen.
Paulo hapa anatarajia mambo ambayo Danieli alikuwa amesema kwamba yatatokea.
Now, not only does Paul mention this, and we already saw in 2 Thessalonians in our last presentation, Jesus talks about it as too.
Na sio tu kwamba Paulo ametaja hili, tuliona pia katika Wathesalonike wa pili katika somo letu lililopita, Yesu anaongea kuhusu hili pia.
In fact, you can go read in John chapter 16, verses, I think it's 1 to 4, where Jesus says, hey, look, I'm sending you out as wolves, or excuse me, I'm sending you out as sheep, and there are going to be wolves in sheep's clothing.
Mnaweza kwenda kusoma katika Mathayo sura ya 10, nafikiri aya ya 16, ambapo Yesu anasema kwamba nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama njiwa.
I'm sending you out like lambs among wolves.
Na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu.
And he went so far as to say in John 16 that there's going to come a time when people will kill you and think they're doing God a service.
Na alikwenda mbali akasema katika aya ya 17 kwamba utakuja wakati ambapo watu watawaua na kufikiri kwamba wanafanya kazi ya Mungu.
Now, just let that sink in. What he's saying is religious people will kill you in my name.
Fikiri hili, anachosema ni hiki: viongozi wa dini watawaua kwa kutumia jina langu.
Right? You will be, and this is exactly what happened through the medieval period where because of persecution, the true church of God was actually persecuted by the visible church of God, and Jesus' prophecy, as well as Daniel's and Paul's, were coming exactly true.
Na hiki ndicho hasa kilichotokea katika kanisa la zama za kati, ambapo kwa sababu ya mateso kanisa la Mungu la kweli liliteswa vikali na kanisa lililojiita kuwa la Mungu. Na unabii wa Yesu pamoja na ule wa Danieli na Paulo ulikuwa unatimia kwa usahihi kabisa kwamba kanisa lilikuwa linateswa na kanisa.
That the church was being persecuted by none other than the church.
Na Biblia iliweka wazi utofauti huu katika kitabu cha Ufunuo.
Right? The church, and the Bible then has to make a distinction, and in the book of Revelation it makes the distinction by calling that church the church in the wilderness.
Inaweka utofauti kwa kuliita kanisa hilo kuwa ni kanisa la jangwani. Kwa hiyo kulikuwa na kanisa maarufu, kanisa linaloonekana, kanisa kubwa, kanisa ambalo kila mmoja alidhani kwamba ni kanisa la Mungu.
This was the church that sort of had its name on the marquee, right? This was the visible church, the marquee church, the church that everybody thought was the church, but the church in the wilderness, oh, they were the ones that were being stamped here.
Kumbe kanisa la jangwani ndilo ambalo lilikuwa kanisa la Mungu. Na hii inavutia sana.
That's very interesting, that what Jesus himself says.
Yesu mwenyewe anasema kwamba wakati unakuja ambapo watu kutoka ndani ya kanisa watakuwa na ufahamu potofu kuhusu mimi na Baba yangu.
A time is coming when people from within the church will have such a perverse understanding of me and my Father that they will actually think they're doing a good service by killing you and even by torturing you.
Watafikiri kwamba wanafanya huduma nzuri kwa kuwaua na hata kwa kuwatesa. Na nawaambia kwamba kama uelewa wenu kuhusu Mungu uko hivi, ngoja niseme jambo hili vizuri.
And I tell you, if your version of God, I'll just say a word on this, if your version of God or your church or your faith tradition, and I'm just going to pull out both barrels here and just boom, say it like it is.
Kama uelewa wenu juu ya Mungu uko hivi, au kanisa lenu au imani yenu au utamaduni wenu, na hapa nataka nijitolee kwa vyovyote niseme ukweli ulivyo.
If your version of God can in any way advocate or allow for the torture of another human being as somehow fitting into God's plan, you need a new picture of God.
Kama uelewa wenu juu ya Mungu uko hivi kwamba unaweza kwa vyovyote vile kuruhusu au kuhimiza mateso kwa mwanadamu mwingine, kana kwamba huo ndio mpango wa Mungu, mnahitaji picha mpya ya Mungu.
That's got to go.
Mlionayo sio sahihi kabisa.
But here's an interesting thing, and this will come up tomorrow.
Sasa hapa kuna kitu cha kuvutia, na hii ndiyo tutaifanya kesho, na mtaona mambo yote yanavyoenda pamoja.
You can see, and man, this whole thing fits together like a puzzle. If
Tunakuwa tumekosa kila kitu.
That's why we start there.
Hiyo ndiyo sababu tunaanzia hapo.
Is the Sabbath, for example, important? Absolutely it's important.
Kwa mfano, je, Sabato ni muhimu? Ndiyo, ni muhimu.
Is creation important?
Je, uumbaji ni muhimu?
It's absolutely important.
Ndiyo, ni muhimu.
Is the Bible important?
Je, Biblia ni muhimu? Ndiyo, ni muhimu.
Absolutely important.
Je, mafundisho yote haya ambayo tumekuwa tukijifunza ni muhimu?
Are all of these various teachings that we've been talking about important? The answer is yes.
Jibu ni ndiyo.
We could line up all of these different teachings.
Tunaweza kuyapanga masomo yote hapa.
But here's the thing.
Lakini suala ni hili.
If we start with anything other than the central truth about God's character and nature, we are liable to have an imbalanced or skewed version of religion.
Tukianza na chochote kingine zaidi ya kiini cha ukweli kuhusu tabia ya Mungu katika asili, tutapata toleo la dini isiyo na msawazo. Sasa hebu nitoe mfano wa hilo.
Now, let me just give an example of that. How many of us have met people who, and maybe you are that person, so let me try and offer a gracious corrective if you are, but how many of us have met people who the main thing that when you encounter them in their Christian experience, they just want to set you right.
Wangapi kati yenu ambao mmekutana na watu, au wewe ndiye pengine mtu huyo? Labda nikupatie masahihisho kama ni wewe. Lakini ni wangapi kati yenu ambao wamekutana na watu ambao jambo lao la kwanza unapokutana nao katika uzoefu wao wa Kikristo, wanataka kukuelekeza mambo kadhaa kwanza?
They just want to set you straight, right?
Wanataka kukuelekeza kuhusu Sabato, hali ya wafu, marejeo ya kifo, au ule hiki, kile usile, hiki unywe, kile usinywe.
Whether it's about the Sabbath or the state of the dead or the soon second coming or what you should and shouldn't eat or should and shouldn't drink, and they're gonna set you right.
Wanajitahidi sana kukuonesha mambo ambayo ni sawa.
Or maybe they just want to set the world right.
Au pengine niseme kwamba kinachotokea ni hiki: dini yao badala ya kuwa dini yenye uhusiano mzuri na Mungu, dini yao inakuwa ni dini ya orodha ya taarifa kichwani, na wanataka uamini taarifa sahihi.
And what happens is that their religion basically becomes, rather than a relationship with a beautiful being, namely God, their religion is just a bunch of information in the head.
Na kama ukiziamini hizo taarifa sahihi, basi unakuwa katika msimamo sahihi na Mungu.
And they want you to believe the right information. And if you believe the right information, then you're in a right standing with God.
Kana kwamba Mungu anawaokoa watu werevu pekee.
As if God is saving smart people. Right? As if that's the point.
Na kama hiyo ndiyo pointi, basi Mungu anakuwa anasema siwezi kuwaokoa hawa wajinga, nitawaokoa watu werevu tu.
God's like, man, I can't save any dumb people. I can only save smart people. I need people to transmit lots of information.
Nataka watu wasambaze habari nyingi, kwenda huko na kule.
Get out there and give them the data.
Kwa hiyo tunaenda maeneo yetu ya kazi, katika ofisi zetu, vyuoni kwetu, na kusema kuwa unajua Jumamosi ni Sabato, na kwamba unapokufa unalala usingizi na kusubiri ufufuo, au hautakiwi kula vyakula najisi na hivi na hivi na hivi, orodha ndefu.
And so we just go to the water cooler in our office, or we go to the university. We're like, well, Saturday's really the Sabbath. And when you die, you sleep the sleep of death and await the resurrection. And you know you shouldn't be eating those unclean foods, and you shouldn't be... And they're like, whoa, I believe everything you said.
Nao wanasema ndiyo, naamini kila unachosema.
Great, you're in now.
Nzuri sana.
Right?
Sasa umefika mahali sahihi, una taarifa sahihi akilini mwako, na Mungu anawaokoa watu wenye taarifa sahihi akilini mwao.
You have the right information in your brain, and God is saving people with the right information in their brain. Now, is there anything wrong with correct information?
Sasa kuna tatizo katika kukusanya taarifa?
No, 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 no.
Hapana, hakuna tatizo.
But all of these things, the Sabbath and all of these correct doctrines are simply windows or prisms through which, not prisons, prisms through which we view the beautiful character of God.
Lakini mambo yote haya, Sabato na mafundisho yote haya ya kweli, ni madirisha tu ambayo tunaweza kuyatumia ili kuweza kuiona tabia nzuri ya Mungu.
Right? The point is not so you can believe all the right things.
Suala sio kwamba unaweza kuamini mambo yote ya kweli, bali suala ni kwamba unapoyaamini mambo hayo ya kweli, picha yako kuhusu Mungu ni ya kweli.
The point is that when you believe the right things, your picture of God is the true one. Do you get that? And I tell you, there's just too many people in religion for whom it's a checklist.
Mnaielewa hiyo? Na nawaambia kuna watu ambao kwao dini ni orodha, ni kitabu cha orodha, naamini hili, naamini lile, naamini lile, naamini lile.
I believe that, I believe that, I believe that, I believe that, I believe that. And then they'll go, okay, so you believe, okay.
Kisha wanasema sawa, kwa hiyo unaliamini hili?
All we got to do is work on this one, and then you can join my church.
Ndiyo, sasa unalopaswa kufanya ni kuyafanyia kazi na kujiunga na kanisa langu.
You just believe that one, and now you, well, okay, there's nothing wrong with having right information and wanting people to believe the right things.
Kama unaamini njoo kanisani kwangu. Hata hivyo, hakuna shida katika kuyaamini mambo ya kweli na kuwataka watu wayaamini hayo mambo ya kweli.
But beloved, it's not just about data. It's not just about information.
Lakini wapendwa, sio suala la taarifa, sio suala la habari, ni suala la badiliko la kweli.
It's about transformation. What God is trying to get us to do is to fall in love with Him and His person.
Mungu anachojaribu kutuonesha ni kuzama katika upendo na yeye pekee.
And when we start with that, when we start with the correct biblical view of who God is, well, now all of the doctrines go out.
Na tunapoanza na hilo, tunapoanza na mtazamo sahihi kuhusu Mungu jinsi alivyo, ndipo sasa kuanzia hapo fundisho moja baada ya jingine linafanyika kuwa kama lenzi inayokuwa dirisha la kutuonesha jinsi Mungu anavyofanya kazi na jinsi alivyo wa kushangaza katika mtazamo halisi.
They fan out from that like spokes, and each one a prism, each one a window, each one a glass through which we can see, oh man, God looks really awesome through that perspective.
Hapo ndipo tunapoweza kusema wow, Mungu ni mzuri sana kwetu.
Whoa, he looks really awesome there too. And like a diamond, different shades, different facets, different perspectives, but always beautiful.
Mungu ni wa pekee sana. Ni kama almasi yenye muonekano tofauti, umbo tofauti, mtazamo tofauti, lakini siku zote ni nzuri.
Yeah? So back to the hell thing.
Kwa hiyo tukirudi kuhusu suala la kuzimu, suala la kuzimu lina changamoto sana, na hilo tutaliongelea kesho.
The hell thing is a particularly tricky one because, and we'll talk about this tomorrow, it's our first presentation tomorrow. If you actually think that God, a God of love, if you think it's somehow consistent that a God of love could allow people to suffer eternal conscious torment in the fires of hell, then you would have no misgivings.
Litakuwa somo letu la kwanza kesho. Kama unafikiri kwamba Mungu wa upendo, kama unafikiri kwamba huyu Mungu wa upendo anaweza kuruhusu watu wateseke mateso ya milele na moto wa kuzimu usiozimika, basi hautakuwa na sababu yoyote ile ya kuhofu kumtesa mtu kwa masaa machache au siku chache au majuma kadhaa.
You'd have no problem with torturing someone for just a few hours or a few days or a few weeks here if you thought you were, in their totally perverse religiosity, doing them a good service, getting them to repent, getting them to confess, and oh, wasn't that great?
Kama ulidhani kwamba unafanya matendo ya dini ukiwafanyia huduma nzuri, ukiwafanya watubu, ukiwafanya waungame, ukidai kwamba hilo lilikuwa zuri, kuwatesa na kuwaumiza ili waingie katika imani.
Wasn't that great? We tortured him right into faith, right? In other words, if your picture of God will allow for that, you need a new picture of God.
Kwa maneno mengine, kama hiyo ndiyo picha ya Mungu ulionayo, basi unahitaji picha nyingine mpya zaidi.
And yet that's much of the history of the medieval church. I was just recently in Romania. My wife is from Romania, and we went and toured a castle called Castle Bran.
Na hiyo ndiyo historia ya kanisa la zama za kati. Nilikuwa Romania hivi karibuni, mke wangu anatokea Romania.
And it's a very interesting castle because it's sort of billed or marketed as Dracula's castle.
Kwa hiyo tulienda huko kutalii. Tuliingia katika jengo moja la ngome na linafurahisha kwa sababu limejengwa kwa namna ya kuvutia sana kwa jina la
And of course, Dracula was a real historical figure. He was nothing like No relationship at all to the, so-called Dracula of the movies.
Na narudia tena, hakuna uhusiano wowote kati ya Dracula huyu na wale wa filamu, lakini kuna kitu cha kushangaza hapa.
But a very interesting thing here. They had a display because, it's kind of creepy.
Walikuwa na maonesho, walikuwa na maelezo kuhusu huyu mtu na jinsi alivyokuwa katika enzi za uhai wake.
It's a castle, the guy, Vlad Tepes was no saint, I'll tell you that. The guy had his own issues, but he wasn't a blood-drinking vampire.
Nitawaeleza kidogo kuhusu huyu mtu. Huyu alikuwa na mambo tofauti kabisa, lakini hakuwa kama wale wa filamu wanaokunywa damu.
He just killed people by sticking sticks through them and putting them up in the air, which is a whole nother story.
Alikuwa anaua watu kwa kuwachapa viboko na kuwarusha hewani. Hiki ni kisa kingine pia.
He's called Vlad the Impaler. I mean, the guy was bad news.
Aliitwa Vlad Emperor. Mtu huyu alikuwa habari mbaya sana.
But that's why the Turks were so afraid of him. So the Romanians said, man, this guy's a hero.
Hii ndiyo sababu Waturuki walimwogopa, kwa sababu ya uhodari wake.
Kind of an interesting hero, in my opinion, but that's beside the point.
Ni aina ya mtu shujaa kwa mawazo yangu, lakini hilo liko nje ya mada yetu.
Now, here's the interesting thing. At the castle, they had a display of instruments of torture from the medieval period.
Sasa hapa kuna kitu cha kuvutia. Kwenye ngome hii kulikuwa na maonesho ya vifaa vya kutesea tangu zama za kati, na hayo yote yalikuwa yamewekwa kwa ajili ya ukumbusho.
And you had to pay like an extra $2 to go see them.
Na hapa kitu cha kuvutia ni kwamba usingeweza kuwaleta watoto kama wana umri chini ya miaka 16.
And here's an interesting thing. You couldn't bring your children in if they were under 16.
Na hapa kuna mambo ya ajabu sana yalikuwa yanaendelea.
There was some nasty stuff in there.
Kwa kweli nilitaka kwenda kuyaona, kwa sababu navutiwa sana na mambo hayo.
Of course, I wanted to go see it because this is something I'm very interested in, not because I'm interested in torture, of course, but because I said to my father-in-law, I said, most of those instruments of torture, listen carefully, were invented by the church.
Sio kwa sababu napenda kuona mateso, hapana, bali kwa sababu, sikilizeni vizuri, vifaa vyote hivyo vya mateso vilivumbuliwa na kanisa.
Now just let that one settle in.
Sasa fikirini hilo. Vifaa hivi vya mateso vilitengenezwa na kanisa.
Most of those instruments of torture were invented by the church, and I tell you, there's some just gnarly things, just demonic, satanic things that people would sit around and think creatively, how can we put people in the most possible pain?
Na nawaambia humo kuna vitu vya kushangaza sana, vitu vya ovyo sana, vitu vya kishetani kabisa. Watu walikaa chini na kuamua kubuni jinsi ya kuwafanya wenzao kupata maumivu.
But here's the interesting thing. They didn't do it just for pain's sake.
Lakini hapa kuna kitu cha kuvutia.
In the basic theology of the medieval church, they were causing you pain to get you to confess the right thing so that your eternal soul could be saved.
Hawakufanya hivyo kwa sababu ya maumivu. Katika msingi wa teolojia kwa kanisa la zama za kati, walikuwa wanakusababishia maumivu ili uweze kuungama makosa kusudi roho yako iweze kuokolewa.
So now, man, we're really in a hiccup here with our picture of God, because our picture of God not only allows for torture, torture becomes a positive thing.
Kwa hiyo hapo walikosea sana picha halisi ya Mungu, kwa sababu picha ya Mungu kwao inaruhusu mateso. Mateso yanakuwa kitu kizuri. Mnaliona hilo?
Do you see where this, and this is crazy.
Huu ni wazimu. Hii sio picha ya Mungu tunayemjua.
Capital C-R-A-Z-Y.
Na hapa natamani kama ningeweza kuelezea vipengele vyote kuhusiana na eneo hili la historia ya kanisa.
And I wish I could tell you that it was just a very small sector of a very small part in a very, limited area of church history, but it's literally the history of century after century after century after century of the Christian church.
Hii ni historia ya karne baada ya karne baada ya karne baada ya karne baada ya karne ya kanisa la Kikristo.
And it all goes back to what is your picture of God, right?
Na yote yanarudi kwenye picha ya Mungu kwao.
If you start with an incorrect and perverse picture of God, you're going to end up with all kinds of craziness down the line.
Ukianza na mtazamo usio sahihi kuhusu picha ya Mungu, utamaliza katika mambo ya uwazimu kama tulivyoona hapo. Tuko pamoja?
So far, so good?
Kwa hiyo Yesu alisema saa yaja ambapo watu watawaua na watafikiri kwamba wanamfanyia Mungu huduma njema.
Okay, so Jesus said, time is coming when someone will kill you and they're actually thinking that they're doing God a good service, right? Paul says, I know that when I depart from some of you, grievous wolves are going to come in, not sparing the flock, okay?
Sasa Paulo anasema, najua baada ya kuondoka kwangu baadhi yenu mtageuka na kuwa mbwa mwitu msilihurumie kundi.
John here writes about Antichrist, and many scholars believe that it was John is actually the one that termed, or that he coined the phrase Antichrist, that's his term, that he created it and crafted it.
Yohana anaandika kuhusu mpinga Kristo, na wanazuoni wengi wanaamini kwamba Yohana ndiye aliyefafanua au aliyeweka wazi hili jina la mpinga Kristo, na hii inatoka katika moja ya barua zake.
And this is from one of his epistles, 1 John.
Katika waraka wa kwanza wa Yohana anaandika, watoto ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo.
He writes, little children, it is the last hour, and you have heard that the Antichrist is coming. Even now, now remember, that's first century.
Hii ni karne ya kwanza anaandika hayo.
Even now, many Antichrists have come, by which we know it is the last hour.
Kwa sababu hiyo twajua kwamba ni wakati wa mwisho.
He goes on to say, okay, they went out from us, but they were not of us.
Anaendelea kusema, walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu.
For if they had been of us, they would have continued with us, but they went out that it might be made manifest that none of them were of us.
Maana kama wangelikuwa wa kwetu, wangelikaa pamoja nasi.
Now, this is interesting.
Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
He says, these Antichrists came from the church.
Sasa hii inavutia sana. Anasema hawa wapinga Kristo walitokea kanisani.
That's what he's saying. The spirit of Antichrist actually started in the church and then left the church.
Hivyo ndivyo anavyosema, roho ya mpinga Kristo ilianzia kanisani, kisha ikaliacha kanisa.
That was Paul's point and Jesus' point and Daniel's point much earlier.
Na hiyo ndiyo point ya Paulo na Yesu na Danieli pia.
By this we know the Spirit of God.
Katika hili mwamjua roho wa Mungu.
Every spirit that confesses that Jesus Christ has come in the flesh is of God.
Kila roho ikirio ya kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
And every spirit that does not confess that Jesus Christ has come in the flesh is not of God.
Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
And this is the spirit of Antichrist.
Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo umeisikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani.
Now here's our point. Which you have heard was coming and now already is now already where?
Sasa hapa tunarudi kwenye mfano wetu wa ndege.
In the world. So that's back to our airplane analogy.
Na hatuna muda wa kutosha kuelezea anachomaanisha Yohana kwamba amekuja katika mwili.
And we don't have time to go into what John means by come in the flesh, etc. But for our purposes here, the airplane takes off, the airplane of the church, and literally before you even get to the second century, both John and Paul are saying the spirit that actuates the Antichrist, the persecuting, superstitious spirit, he says, is already in the church.
Lakini kwa lengo letu hapa, mnajua ndege tayari inaanza safari. Ndege ya kanisa. Na kabla hata ya kufika karne ya pili, wote Yohana na Paulo wanasema roho ama viashiria vya mpinga Kristo, roho ya mateso na ushirikina, wanasema tayari viko kanisani.
I mean, the church is just starting.
Na kanisa ndiyo kwanza tu limeanza.
It's a little bit like saying, ladies and gentlemen, welcome to the show.
Ni kama kusema kina mama na kina baba, karibuni katika onesho hili, na onesho hili ni hatari.
The show is going to be terrible. I mean, it just happens immediately.
Na maanisha ndiyo tu lilikuwa limeanza kanisa. Sasa Konstantino baadaye aliweka tu mkono ndani ya saruji iliyokuwa tayari imekwisha kuwepo.
Constantine, again, only puts the hand in the cement of something that was already going on. So far, so good?
Tuko pamoja?
And again, I just want to reiterate, a great book
Na nataka nisisitize
Scholars have identified that what really takes place in the 3rd, 4th centuries and beyond after the conversion of Constantine is two fancy words.
Wanazuoni wameelezea kwamba kile kilichotokea katika karne ya 4 na kuendelea baada ya uongofu wa Konstantino kimegawanyika katika dhana mbili.
The first one is the de-Judaization of the faith.
Ya kwanza ni kuifisha imani ya Kiyahudi, na kwa maneno mengine kuiondoa imani ya Kiyahudi kabisa isiwepo.
It's just what it sounds like. The un-Jewishing of the faith.
Na ya pili ni kuikuza imani ya Kiyunani, kwa maneno mengine ni kuifanya imani ya Kiyunani iwe juu ya imani ya Kiyahudi, pande mbili za shilingi.
And the second one is the Hellenization of the faith, which is basically the Greeking of the faith. Two sides of the same coin. Okay? So here's what ends up happening. As the church begins to grow, it grows fastest and most successfully among the Gentile community, the Greek-speaking, Greek-thinking community.
Kwa hiyo hili ndilo lililotokea. Kadri kanisa lilivyoanza kukua, lilikuwa haraka likiwa na mafanikio makubwa miongoni mwa jumuiya ya Wayunani, fikra za jamii ya watu wa Uyunani, na matokeo yake ni kwamba kanisa linazidi kujiweka mbali na mizizi ya Kiyahudi na mizizi ya kibiblia pia.
But what ends up happening effectively is that the church is becoming increasingly distant from its Jewish roots and from its biblical roots too, by the way. Here's a kind of interesting way to think about it.
Hili ni moja ya fikra hizo.
I heard this analogy a while back and I've never forgotten.
Na upenda mfano huu na sijausahau bado.
The Apostolic Church, that is to say the writers of the New Testament, Matthew, Mark, Luke, John, Paul, and others, they thought of the Jewish faith as their faith.
Kanisa la mitume, hii ni sawa na kusema uandishi wa Agano Jipya kama Mathayo, Marko, Luka na Yohana na Paulo na wengine waliichukulia imani ya Kiyahudi kama imani yao.
They were Jews, and it was their faith. You can think of it this way.
Walikuwa Wayahudi na ndiyo ilikuwa imani yao.
They thought of the Jewish faith as their mother, right?
Unaweza hata kusema hivi, waliichukulia imani ya Kiyahudi kama mama yao.
They were the mother and gave birth to this thing called the church.
Huyu ndiye mama aliyezaa mtoto anayeitwa kanisa.
But after you get into the 3rd and 4th centuries, when the church is largely Gentile now, and the Jewish influence is increasingly and is decreasing, or I should say increasingly small, which is just another way of saying the same thing.
Lakini unapoingia katika karne ya 3 na ya 4 ambapo kanisa sasa lina watu wa mataifa mengi, na wakati huo huo mvuto na ushawishi wa Wayahudi unazidi kupungua siku kwa siku, kanisa la karne ya 3 na ya 4 halikuichukulia imani ya Kiyahudi kama mama yao, bali kama mama mkwe wao.
The church of the 3rd and 4th centuries think of Judaism not as their mother, but as their mother-in-law. Right? You feel that?
Mnaipata hiyo? Sasa baadhi hapa mnasema mbona mimi ni mama mkwe mzuri sana.
Now, some of you are sitting there, well, I'm a perfectly good mother-in-law. Okay, good. Well, you're the exception then, maybe.
Sawa, vema, wewe ni watofauti pengine. Lakini pointi hapa imeeleweka.
But the point is kind of a well-made one. In other words, your mother is somebody that you have a really strong connection with, and your mother-in-law is somebody that somebody else has a really strong connection with, right?
Kwa maneno mengine, mama yako ni mtu ambaye una muunganiko naye wenye nguvu, na mama mkwe ni mtu ambaye mtu mwingine ndiye mwenye muunganiko naye.
Namely your spouse in this case.
Kwa swala hili ni mwenzi wako.
And I hope I didn't offend any mothers-in-law there.
Na natumaini sijamnyanyasa mama mkwe yeyote hapa, na kama nimefanya hivyo samahanini, huu ni mfano tu.
And if I did, sorry, still a good analogy. So don't miss the point.
Kwa hiyo msisahau lengo hili.
Basically, as the early church began to grow and the Gentile percentage and population was increasing, the Jewish population relative was decreasing, and this caused basically the de-Judaization of the church.
Kadri kanisa lilivyoanza kukua na asilimia ya watu wa mataifa na idadi yao inazidi kuongezeka, idadi ya Wayahudi ilikuwa inapungua. Na hii ilipelekea Uyahudi kufa kanisani. Kanisa liliondolewa katika mizizi ya Kiyahudi na kibiblia.
It served to detach the church from its Jewish and biblical roots. A case in point of this is the loss of Sabbath sacredness, right?
Na mojawapo ni ushahidi wa utakatifu wa Sabato uliopotea.
The Sabbath was perceived as a Jewish institution, and as the church became increasingly Gentile, and when this was accelerated again with the conversion of Constantine, the Sabbath just became very insignificant, especially when Constantine is promoting Sunday now.
Sabato ilichukuliwa kama taasisi ya Kiyahudi, na kadri kanisa lilivyozidi kuongezeka idadi ya watu wa mataifa ambao walisababishwa na uongofu wa Konstantino hasa, umuhimu wa Sabato ulipungua sana, hasa wakati Konstantino alipohamasisha utunzaji wa Jumapili.
And so that the umbilical cord with Judaism is snipped.
Kwa hiyo kitovu cha imani ya Kiyahudi kilikatika.
Well, something is going to take that place, and what ends up taking place is Hellenization, which is just another way of saying the Greeking.
Sasa kuna kitu kilichukua nafasi, na kitu hicho ni imani ya Kiyunani. Kwa maneno mengine, Uyunani ukatawazwa.
The Hellenization of the church served to bring pagan teachings and ideas into the church, and this was accelerated by the conversion of Constantine.
Jambo hili lilipelekea mafundisho na mawazo ya kipagani kuingia kwa wingi sana kanisani, na haya yaliongezeka baada ya uongofu wa Konstantino.
So the church is becoming less and less Jewish, more and more Greek.
Kwa hiyo kanisa liliendelea kupungua kutoka kuwa la Kiyahudi na kuzidi kuwa la Kiyunani.
Less and less what? Jewish and more and more Greek. And this affected, as we've already talked about, the way that God was viewed, and what we're going to see here is the way that the nature of man.
Likaendelea kupungua kuwa la Kiyahudi na kuzidi kuwa la Kiyunani zaidi. Na hili kama tulivyoongea liliathiri jinsi ambavyo walimuona Mungu.
Now, especially with regards to death, the Jews had very specific, excuse me, the Greeks had very specific ideas about what a man was made up of and what made a human being and a woman as well.
Na tunachoenda kuona hapa ni jinsi ambavyo mtazamo wa asili ya mwanadamu ulionekana kwao, na hasa kuhusiana na suala la kifo. Wayunani walikuwa na mawazo maalum kuhusu mwanadamu alivyoumbwa, jinsi mwanamume na mwanamke walivyoumbwa.
We've already mentioned that anthropological dualism. Now, with that sort of in mind, give me the next slide here, guys.
Tumekwisha kutaja uwili wa anthropolojia.
As Greek thinking comes into the church, what we encounter is anthropological dualism.
Sasa tukiwa na hilo akilini, kadri fikra za Kiyunani zilivyoingia kanisani, tunachokutana nacho ni uwili wa anthropolojia.
And I'm just going to give you the definition here. This is Greek thinking.
Na hapa nataka niwapatie tafsiri yake.
It is that man is fundamentally two parts, matter and spirit.
Hii ni fikra ya Kiyunani na inasema mwanadamu ameumbwa na sehemu mbili, maada na roho.
Okay? Now, there's almost some truth to that, but here's where the Greeks went awry.
Sasa kuna ukweli katika hili, lakini hapo ndipo Wayunani walipokosea.
They believed that the spirit was the real part of man, the real thing, and not just the real thing, but the pure thing and the eternal thing.
Wao waliamini kwamba roho ilikuwa sehemu halisi ya mwanadamu, kitu halisi, na sio tu kitu halisi, bali kitu safi cha milele.
Ashes to ashes, dust to dust.
Majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi.
This thing is going to go away, right? But the spirit is the true thing.
Kitu hiki kinaenda kupotea, lakini roho ni kitu cha kweli, ni kitu safi.
It's the pure thing. So that when the body eventually goes away and decomposes, and the Greeks tended to take a low view of the body.
Kwa hiyo mwili unapooza, katika mafundisho ya Kiyunani walisema kwamba huu ni mwili tu ndio umekufa.
Not all of them, but particularly the Stoics and others.
Hasa hasa mafundisho ya Stoiki na wengine yalilikazia wazo hili.
They took a low view of the body and of anything material because they viewed this as the lesser of the two worlds.
Walichukulia mwili kama kitu chochote kinachoshikika, kwa sababu waliona kwamba hizo ni dunia mbili tofauti kabisa, kwamba kuna ulimwengu halisi ambao hauonekani, ulimwengu wa roho, kwamba huko ndiko ambako mambo halisi yanakaa.
The real world was the immaterial world, the spiritual world. That's where real virtue resided. And so when man died, watch this, he didn't really die.
Kwa hiyo mtu anapokufa, sikilizeni hili, hafi kweli, bali anaenda katika eneo
He went on to a higher and better plane of What good is a body if it can just rot away and go back to the dirt?
Walijua huo ni mwili tu ambao unaoza na kuwa mavumbi, lakini waliamini katika roho ya milele, roho isiyo na ukomo wa muda.
But they believed in this eternal spirit, this transcendent spirit. Well, anthropological monism is rather than being made of two parts, it's being made of what?
Sasa wanaanthropolojia wa sasa wanasema badala ya mtu kuundwa na sehemu mbili, ameundwa na sehemu moja.
One part. And that's what the Bible teaches.
Na hivyo ndivyo Biblia inavyofundisha.
It's that man is fundamentally one in nature, body and spirit combining to make a living soul.
Mwanadamu ana asili moja tu, mwili na roho vinaungana pamoja ili kufanya nafsi hai.
And this is exactly what we already saw in our presentation on Does God Have Time for Me?
Na hili ndilo ambalo tuliliona katika somo letu lililopita tulipojifunza kama Mungu ana muda na sisi.
When God spoke, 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 spoke things into existence, but then he came and he fashioned who?
Wakati Mungu aliposema, akasema, akasema, akasema na vitu vikatokea, lakini akaja katika suala la kumuumba nani?
Adam. And then what did he do?
Adamu.
He breathed into his nostrils, and Adam, watch this, became a living soul.
Alifanya nini? Alipuliza katika pua zake na Adamu akawa nafsi hai.
Don't miss that. There are two parts, right?
Msilisahau hilo. Kuna sehemu mbili, sehemu ya udongo au kiwiliwili, na sehemu ya pili ni roho.
The physical part, the clay, the dirt, the body part, and the spirit. But these two coalesce, they combine to form one being.
Lakini sehemu hizi mbili zinaungana kumfanya mwanadamu.
In Greek thinking, you're kind of two beings.
Katika fikra za Kiyunani kuna watu wawili.
You're the material being that will eventually decompose and rot away, and you're the spiritual being.
Kuna mtu wa mwilini ambaye hatimaye ataoza na kupotea, kisha kuna roho.
Well, you might be thinking, okay, anthropological dualism, monism, you say tomato, I say tomato.
Mnaweza kuwa mnafikiri kwamba sawa wawili wa anthropolojia au mmoja pekee, kila mtu anaamini anavyoamini, hakuna shida, wewe amini hivi, mimi niamini hivi, hakuna tatizo.
You say potato, I say potato. What's the big deal? Woo-hoo! If only it were that simple. It's a huge deal because it undermines, on many levels, it undermines in this particular area the hope that we have in Christ's resurrection.
Wapendwa, sio rahisi. Kuna shida kubwa sana hapa, kwa sababu hii inadidimiza na kuafifisha kabisa tumaini ambalo tunalo katika ufufuo wa Kristo.
You see, the great teaching of the New Testament is that Jesus lived and died, as we've already spoken of, that he bore the weight of the sins of the world, that he suffered with us and alongside us as both God and man.
Mnaona, fundisho kubwa tulilonalo katika Agano Jipya ni kwamba Yesu aliishi na kufa, kama ambavyo tumekwisha kuongea kwamba alibeba uzito wa dhambi za ulimwengu, kwamba aliteseka pamoja nasi na tena kama Mungu na mwanadamu.
But the good news is not just that he lived and he died, but that he rose again.
Lakini habari njema sio tu kwamba aliishi na kufa, bali alifufuka tena.
And when he rose again, he conquered death so that he could give, watch this, he could give eternal life to those who put faith in him.
Na alipofufuka tena, alishinda kifo ili kwamba aweze kuwapatia maisha ya milele wale wanaomwamini yeye.
Let me just quote you the best known verse in all the Bible.
Hebu ninukuu aya hii nzuri ya Biblia.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him would not perish, but have everlasting life.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele.
So here's the point.
Kwa hiyo pointi iko hapa.
What gets the believer or any person eternal life, the believer, those that put their faith in Christ's covenant faithfulness, believes in Christ's covenant faithfulness, is the Messiah's resurrection, right?
Kitu kinachowapatia waumini uzima wa milele, wale wote walioweka imani yao katika uaminifu wa Kristo wa agano, ni ufufuo wake Yesu Kristo Masihi.
But in Greek thinking, you already have eternal life.
Lakini kwa fikra za Wayunani tayari una uzima wa milele.
Well, it gets even worse.
Na inakuwa mbaya zaidi, inazidi kuwa mbaya kwa sababu katika kipindi hicho cha zama za kati, wakati kanisa lilipotesa watu na kuona hakuna tatizo tena, wakiona kuwa hicho ni kitu kizuri, ukimchukua mwanadamu mwenye nafsi ya milele, na hili sio wazo la kibiblia, ni la Kiyunani, japokuwa ni wazo la zamani kabla ya Wayunani, lakini tunaanzia hapa, maana linarudi mpaka Misri, mpaka Babeli, na hata linarudi kabisa katika bustani ya Edeni, wakati shetani alipomwambia Hawa, hakika hamtakufa.
It gets even worse because in that medieval period, right, when the church thought, oh, a little torture here and there, you know, it's no problem. In fact, it can actually be a good thing. If you take a human being that has an eternal soul, now that's not a biblical idea, it's a Greek idea, right? It actually goes back even earlier than the Greeks, but we're tracing it here to the Greeks for our purposes. It goes back to the Egyptians and the Babylonians before that. It goes actually back to the Garden of Eden when Satan said to Eve, you will not surely die. Okay? But if you take somebody with an eternal spirit and you put them in the fires of hell,
Sasa unapomchukua mtu mwenye nafsi ya milele na kumweka katika moto wa kuzimu, atakaa humo kwa muda gani?
well, how long are they going to be there? Well, how long could an eternal spirit burn if it was left there to burn?
Roho hiyo itaungua humo kwa muda mrefu kiasi gani?
Eternally, forever. So the idea of an eternally burning hell actually grows out of not any biblical text or biblical teaching, but actually grows out of this very idea of anthropological dualism, that man is essentially two beings.
Milele zote. Kwa hiyo wazo la kuungua milele kuzimu halitokani na aya zozote za Biblia wala mafundisho ya Biblia, bali linatokana na fundisho la falsafa za Kiyunani kwamba mtu ana sehemu mbili, kwamba mtu ana sehemu mbili.
He's a material being that will pass away, but he's a material being that will pass away, but he's a spiritual being that's eternal.
Mwanadamu ana mwili ambao unaharibika na kuoza, kisha ana roho ambayo inadumu milele.
Right? And so all of a sudden, what seems just like, you say tomato, I say tomato.
Kwa hiyo wengi wanasema haina shida, hata wakiamini hivyo hakuna tatizo lolote, ni kitu kidogo.
You say potato, I say potato. It's just a small thing. All of a sudden, we have a whole different portrait and picture of who God is based on one small teaching.
Lakini katika hili ndipo picha yote kuhusu Mungu inapochorwa na kuonekana kutokana na fundisho hili linaloonekana kuwa ni dogo.
So, is information important? Is correct biblical teaching important?
Sasa niulize, je, mafundisho sahihi ya Biblia ni muhimu?
Of course it is, but it's not just about that.
Ndiyo, ni ya muhimu. Lakini sio hilo tu, sio suala la kuambia watu kuhusu kuamini kitu sahihi.
It's not just about getting people to believe the right thing. I've met people that are like, you need to believe that when you die, you sleep a sleep of death and you await the resurrection.
Nimekutana na watu ambao wanasema unapaswa kuliamini hili kwamba unapokufa umelala usingizi wa mauti unaongojea ufufuo.
Who know what's right, but when I really question them about it, like, why is it so significant?
Ni kweli hili ni la muhimu, lakini ninapowauliza kwamba kwa nini hili ni muhimu, hawawezi kuniambia haya ambayo nawaambia sasa.
They couldn't tell you the things I'm telling you now. They just know it's right. As if that's the kind of God we serve, a God who's just out to save the people who were right.
Wao wanasisitiza tu niamini kwamba ni kweli, kana kwamba huyu ndiye Mungu tunayemtumikia, Mungu anayetaka atumikiwe na walio sahihi.
Let me tell you something.
Hebu niwaambie kitu, ni muhimu sana kuwa mwenye haki kuliko kuwa sahihi.
It's far more important to be righteous than right. Jesus again and again and again affirmed people who were not totally right in their theology, right?
Yesu tena na tena na tena aliwathibitisha watu ambao hawakuwa sahihi kabisa katika teolojia yao, lakini walikuwa na haki katika tabia zao, kama yule Msamaria au mwanamke kisimani au yule akida wa Kirumi.
But they were righteous in their behavior, whether it was the Syrophoenician woman or the woman at the well or the Roman centurion. In fact, on one occasion, Jesus had the audacity to say, when a Roman centurion said, no, just speak the word and my servant will be healed, Jesus said, I've not seen faith like this in all of Israel
Na katika tukio moja Yesu alikuwa na ujasiri wa kusema wakati akida wa Kirumi aliposema kwamba hapana, wewe sema neno na mtumishi wangu atapona.
bali pia anamuinua juu ya watu wa Mungu wateule ambao wana majibu sahihi juu ya kila kitu.
But you're actually elevating a Roman centurion above the very chosen people of God who have all the right answers about everything?
Mnaona Yesu anachofanya hapa?
See what Jesus is doing? Jesus was less concerned with right, but more concerned with righteous.
Hapa Yesu hakushughulika na usahihi bali haki.
Yeah? So it's one thing to believe the right thing about what happens when you die.
Kwa hiyo ni jambo moja kuamini kitu sahihi kuhusu kipi kinatokea unapokufa, lakini ni muhimu zaidi kujua kwa nini ninayajua haya na ni picha gani ambayo ninaichora.
It's quite another to know why it matters and how does it inform your picture of God. So far, so good? Okay, so let's just deal a little bit with this.
Tuko pamoja? Sawa.
The greatest question in all philosophy, Job 14:10, but man dies and is laid away.
Sasa hebu tujadili hili. Swali kubwa katika falsafa zote, Ayubu 14 aya ya 10.
Indeed, he breathes his last. Where is he?
Lakini mwanadamu hufa, huifariki dunia, naam mwanadamu hutoa roho yake, naye yupo wapi?
That's a good question, right? Job's like, where'd that guy go? He was just here yesterday mowing my lawn.
Hilo ni swali zuri sana. Ayubu anauliza anaenda wapi?
Where is he?
Jana tu alikuwa pamoja nami, leo yuko wapi?
Oh, he's dead now. Well, where'd he go? Okay, well, it's a fair question.
Amekufa sasa, ameenda wapi? Hilo ni swali zuri sana.
First time that my children, my two boys, and I went to a funeral, or I went to a funeral with my two boys for my grandfather, one of the greatest men I ever knew.
Siku ya kwanza kwenda na watoto wangu msibani, nilienda nao kwenye mazishi ya babu yangu, moja ya watu muhimu sana niliowahi kuwafahamu.
I mean, they were really confused because they'd seen Grandpa before, but Daddy's right there.
Wanangu walipata maswali sana kwa sababu babu walikuwa wamewahi kumuona.
Like, yeah, but he's dead.
Sasa wananiuliza, baba vipi?
But he's there, Dad. He's right there.
Na wajibu amefariki, amekufa.
They could see him in the casket, and he looked very similar to the way that he'd looked a few weeks before when he'd visited.
Lakini mbona tunamuona pale? Walimuona kwenye jeneza na alikuwa anafanana na wiki chache zilizopita alipowatembelea.
I mean, it was just, I just appreciate the childlike difficulty with understanding, like, well, where is he, Dad?
Naweza kuelewa ugumu wa mtoto kuelewa suala hili.
He's there. Why isn't he talking?
Yuko wapi?
Well, he's not alive.
Tuambie, yuko pale, mbona haongei tena?
Explain.
Hayuko hai.
Death is a foreign idea, right?
Elezea baba, hatukuelewi. Kwa kweli kifo ni wazo geni, haliwezi kueleweka vizuri kwa mtu, hasa wanapokuwa wanamuona mtu mbele yao, halafu unawaambia kwamba hayupo.
It's not perfectly logical to a child to explain that the person's there but not there.
Tuko pamoja? Kwa hiyo Ayubu anasema ndiyo, mwanadamu anakufa, huifariki dunia, huitoa roho yake, naye yuko wapi?
So far, so good. So Job says, yeah, the guy passes away, breathes his last breath. Where did he go? Right?
Sasa Wayunani na makanisa mengine ya Kipentekoste, Kikatoliki, Kiorthodoksi na wengineo wangesema kwamba wanaenda mbinguni au kuzimu, si ndio?
Well, the Greeks would say, and many evangelical Christians and Catholics and Orthodox Christians would say, oh, they go to heaven or to hell. Right? But what does Scripture say?
Lakini maandiko yanasema nini?
Right? Scripture doesn't say either of those.
Maandiko hayasemi hivyo. Maandiko yanasema kwamba analala.
Scripture actually says that he goes to sleep.
Tutalifikia hilo hivi punde. Hii ni Waibrania 2 aya 14 na 15.
We're going to get to that in just a moment here.
Naipenda hii.
This is Hebrews chapter 2, verses 14 and 15. I love this.
Akimwongelea Yesu hapa anasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Speaking of Jesus coming to earth, inasmuch then as the children have partaken of flesh and blood, he himself likewise shared in the same, that through death he might destroy him that had the power of death, that is the devil, and release those who the fear of death were all their lives subject to bondage.
Awache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
I like this because it says that Jesus basically came.
Naipenda hii kwa sababu inasema Yesu alikuja akawa mwanadamu ili aweze kufa.
He came a man so that he could die.
Sasa tambueni hili.
Now appreciate that.
Mungu kama Mungu hawezi kufa.
God as God can't die.
Hilo haliwezi kutokea.
That's not going to happen. He's an eternal being.
Yeye ni Mungu wa milele asiyeweza kupatwa na mauti.
God is incapable of dying.
Yeye hawezi kabisa kufa.
He's incapacitated from dying.
Na Mungu ni chemchemi ya uzima.
It's like a square circle, right?
Chemchemi ya uzima inawezaje kufa?
If God is the fountain of life, how can the fountain of life die?
Hii ndiyo sababu fumbo la kifo cha Yesu linashangaza.
Which is why the paradox of Jesus' death is so amazing. The only way that Jesus could endure death, according to Hebrews 2, is to become a man, right?
Namna pekee ambayo Yesu angeweza kufa kulingana na Waibrania ni kufanyika mwanadamu. Lakini alikuja kufanyika mwanadamu ili aweze kukiharibu kifo na kumharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
But he became a man so that he could by death destroy death and him that had the power of death, that is the devil.
Kisha anasema hamna haja ya kuwa na hofu dhidi ya kifo tena.
And then he says, so that you and I don't have to be afraid of death anymore. Right? Look at the last part of the verse.
Angalieni sehemu ya mwisho ya aya, anasema ambao kwamba maisha yao yote walikuwa katika utumwa.
He says, who were all their lifetime subject to bondage. And you look at culture after culture, just anthropologically, socially, and you'll see that cultures tend to be extremely superstitious about death, even our own culture.
Na mkitazama tamaduni baada ya tamaduni, mila na jamii, mtagundua kwamba tamaduni zinalichukulia suala la kifo katika hali ya juu sana ya kishirikina. Hata tamaduni zetu hizi tunatengeneza makaburi mazuri na kuwaweka waliokufa katika majeneza mazuri.
You know, we have cemeteries and we put people in nice beds. I mean, many people are put in beds when they're dead that are much nicer than the beds they are sleeping in when they were alive, right?
Watu wengi sana wanawekwa katika mazingira mazuri sana kuzidi hata vitanda ambavyo tunalalia tunapokuwa hai.
And then we bury them in cemeteries. We put little stones over there, and we write nice things, and we bring flowers.
Kisha tunawazika ndani ya makaburi na kujengea mawe na kuandika maneno mazuri na kuleta maua.
And I'm not suggesting that there's anything wrong with this. I'm saying that every culture has its sort of own little idiosyncratic way, its own little unique cultural way of dealing with death.
Na sipendekezi kwamba kuna ubaya katika hili, ninasema kwamba kila utamaduni una namna yake ya kulichukulia jambo hili.
You with me on that?
Tuko pamoja?
And in no small degree, much of this is to placate our natural fear of death.
Na kwa kiasi kikubwa hili linatusababishia hofu ya kifo.
But what the Bible says is, oh man, you got to be kidding.
Lakini Biblia inasema nini kuhusu hili?
Jesus came and he whacked the devil.
Yesu alikuja na kumharibu Ibilisi.
He whacked the devil because he became a man.
Alimharibu Ibilisi kwa sababu alifanyika mwanadamu, akafa ili aweze kufufuka kutoka katika wafu na kuharibu hofu zote zinazoweza kusababishwa na kifo.
He died so that he could raise from the dead and destroy any residual fear that we might have of death. And then the Bible goes so far as to call death as innocuously and as harmlessly, and I would even say as positively as you can imagine, it calls it a sleep.
Na Biblia inaenda mbali na kukiita kifo kama kitu kisicho na nguvu na kisicho na madhara, na ninaweza kusema Biblia inakichukulia chanya sana, inakiita ya kwamba ni usingizi.
I mean, this is just so awesome.
Hii ni ajabu sana, ajabu mno. Mnaona siku hizi vijana wadogo wanavaa t-shirt zilizoandikwa hakuna hofu.
Completely awesome. You see these young kids today nowadays with the no fear shirts, and, you know, these guys are brave, man, doing double backflips on motorcycles and, you know, surfing some waves that I would never surf and jumping out of airplanes and other things.
Na vijana hawa wanafanya mambo mengi sana, wanaendesha pikipiki kwa kushindana, hata wanashindana, wanapaa kiasi ambacho wanajifunza hata
I
kuruka Alikuja kushinda dhambi kama sisi, kwa sababu alikuwa mwanadamu halisi.
Because he was a real human being. We've mentioned before several times, he was the real Adam, and he was the real.
Hilo tumekwisha kulijadili mara kwa mara. Alikuwa Adamu halisi na alikuwa Israeli halisi.
So when we put our faith in the new Adam and the new Israel, we're born again.
Kwa hiyo tunapoweka imani yetu katika Adamu mpya na Israeli mpya, tunazaliwa upya pia.
There is no fear. That's what we started with. God has not given us the spirit of fear, but of power and of love and of sound.
Hakuna hofu. Hilo ndilo tuliloanza nalo. Mungu hakutupatia roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
G.B. Hardy, in his great little book titled Countdown, says, there are but two essential requirements.
G.B. Hardy katika kitabu chake kinachoitwa Countdown anasema kuna mahitaji makubwa mawili ya muhimu.
Has anyone ever cheated death and proved it, and is it available to me? That's all I want to know, he says.
Je, kuna yeyote ambaye amewahi kushinda kifo na kuthibitisha kwamba mimi pia siwezi kufa?
I just want to know, has anyone cheated death? Because I'm not looking forward to it. Have they proved it, and can I get access to it?
Hilo ndilo ninalotaka kulijua. Anasema nataka kujua hilo.
And then he goes through the record. Here is the complete historical record.
Je, kuna yeyote ambaye naweza kumuona aliyeshinda kifo anithibitishie hilo?
Confucius' tomb occupied, Buddha's tomb occupied, Muhammad's tomb occupied, Jesus' tomb empty.
Je, yupo mtu yeyote wa namna hiyo?
What he goes on to say, and he's not doing a sort of nanny, nanny, boo-boo thing, like, nah, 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 my religion's better than your religion.
Kisha anaendelea kusema, hapa kuna rekodi kamili ya kihistoria. Kaburi la Confucius limefungwa, kaburi la Buddha limefungwa, kaburi la Muhammad limefungwa, lakini kaburi la Yesu liko tupu.
What he's saying is, okay for Muhammad and his sayings, okay for Confucius and his sayings, okay for Buddha and his sayings, but they all died.
Anaendelea kusema, na hayuko anafanya mambo ya utani na kuchekesha kwamba dini yangu ni bora kuliko ya kwako. La hasha.
And I really don't want to die. I kind of want to keep living.
Anachosema hapa ni kwamba sawa, Muhammad alikuwa mtu muhimu, Confucius alikuwa mtu muhimu, Buddha hali kadhalika, lakini wote walikufa.
And so is there anybody who has conquered death and lived? And then the answer is, well, Jesus has. And you say, okay, I need to talk to him and learn about this guy.
Na mimi sitaki kufa, nataka niendelee kuishi.
Because in a sense, the others are losers. Now, don't hear me wrong on that.
Sasa niulize swali, je, kuna yeyote ambaye ameshinda kifo?
They're not losers in the pejorative sense, like you're a loser.
Kisha jibu ni hili, ndiyo, Yesu ameshinda.
No, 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 no.
Ndiyo, anasema sasa nahitaji kuzungumza naye, nijifunze kuhusu mtu huyu, kwa sababu kwa mantiki yangu watu wote hawa wamepoteza.
They lost the battle that all human beings lose. That's the battle of death, right? But Jesus is a winner. He won that battle, and what Hardy wants to know is the same thing that I want to know, and that is, is that available to me?
Sasa msinielewe vibaya, sio kwamba wamepoteza kwa maana ya kukosa kila kitu, hapana. Walipoteza vita ambavyo kila mwanadamu anapoteza, navyo ni vita dhidi ya kifo.
And the answer is, it is. And I'm just going to go through a couple quotations here
Lakini Yesu ni mshindi. Alishinda vita hivi. Na hadi anachotaka kujua ni kitu ambacho nami nataka kujua pia. Nacho ni hiki: je, huo ushindi unapatikana na kwangu pia? Na jibu ni hili, ndiyo, unapatikana.
that basically talk about the resurrection of Jesus as historical reliability.
Naenda kuwapitisha katika nukuu kadhaa hapa ambazo zinaongelea kuhusu kifo na ufufuo wa Yesu na uhalisia wa kihistoria.
Well, you can sort of think of this anthropological monism, this idea that
Vema, mnaweza kufikiri kuhusu anthropolojia sasa.
the two parts, the body and the breath, make one thing as a light bulb.
Wazo hili kwamba sehemu mbili, mwili na pumzi, zinafanya kitu kimoja kama mwanga wa umeme, na hapa una vitu viwili vinavyofanya kazi pamoja.
And here what you have is two things that make one thing. You have the chassis of the light bulb, which is the physical housing.
Hapa una balbu ambayo ndiyo mwonekano wa nje ambao unaonekana na kushikika.
And then you have the electricity, which is like the equivalent of the breath, but it makes one thing.
Kisha una umeme ambao ni sawa na pumzi.
And the thing it makes is a light. Okay? Now, if you disconnect the plug from the wall, if you lose the electricity, then what ends up happening is that the light doesn't go to light heaven or light hell.
Lakini vyote hivi vinafanya kitu kimoja ambacho ni mwanga. Sawa? Sasa unapokata waya unaounganisha ukutani, unapofanya hivyo, kitu kinachotokea ni kwamba mwanga hauendi mbinguni wala kuzimu.
The light goes away. It ceases to be.
Mwanga unatoweka, unakoma kuwepo.
And so what you end up with is the light goes out, right?
Na kitu unachobakiwa nacho ni giza, kwa sababu mwanga unatoka.
And so by way of analogy here, what we have is God formed Adam, like the light bulb, the housing, the chassis, right?
Kwa hiyo ni kwamba kwa kielelezo hiki Mungu alimuumba Adamu kama taa ya umeme, nyumba, kiwiliwili.
But then he breathed that electricity, the breath of God, into him, and then he became something that he wasn't formerly.
Kisha alipompulizia umeme, pumzi ya Mungu ndani yake, ndipo akawa katika hali ambayo hakuwa nayo kabla.
Now, this is a bit of it's a really cool philosophical point.
Na hii ni pointi nzuri ya kifalsafa.
You have an emergent property, and the emergent property is a living being.
Hapa kuna kitu ambacho kinatokea. Kitu hicho ni mwanadamu, mwanadamu kamili.
You take two things, you put them together, and now you have, in the same way, if you have a line and then you have another line and you connect them, you have an emergent property in math.
Unachukua vitu viwili na kuviweka pamoja. Sasa unapata kitu kimoja tu.
It's called an angle,
Ni kama una mstari mmoja hivi, kisha una mwingine. Halafu unaunganisha hiyo mistari, unapata kitu kingine katika hesabu ambacho kinaitwa pembe.
right? But if you divorce the two, you no longer have an angle, you just have two lines, right?
Lakini ukitenganisha mistari hii, hauna pembe tena, una mistari miwili.
So it's not as though the angle went anywhere.
Kwa hiyo si kwamba pembe imeenda popote, kitu hicho kimekoma kuwepo kwa sababu masharti ya lazima ya kukifanya kiwepo yametengana.
The emergent property ceased to exist when the necessary and sufficient conditions to create it came together, right? You can think of a box made of nails and wood.
Unaweza kufikiri kuhusu sanduku ambalo linaundwa kwa misumari na mbao.
If you make a box out of nails and wood, and you build it right here, you can say, oh, there's the box.
Unapounda sanduku kwa misumari na kulitengeneza, unaweza kusema kwamba hili ni sanduku.
But if you then pull the nails out and put the nails in a pile here and the wood in a pile here, where did the box go?
Lakini ukiondoa misumari na kutenganisha mbao zile, sanduku linaenda wapi?
The box didn't go anywhere. That emergent property of boxness or lightness or life, whatever you want to call it, or angleness is gone now because the two things that came together to make it are now separate.
Sanduku halijaenda popote, bali kitu hicho, yaani sanduku au mwanga au maisha au chochote kile au pembe, kimetoweka kwa sababu vitu viwili vilivyokuja pamoja kukiunda sasa vimetengana.
Make sense?
Inaleta mantiki hii?
So this is why we say at a funeral, or what was historically said, traditionally said, ashes to ashes, dust to dust.
Kwa hiyo hii ndiyo sababu tunasema kwamba kwenye mazishi, kama utamaduni wa kihistoria usemavyo, majivu kwa majivu, udongo kwa udongo, kwa sababu mtu anapovuta pumzi yake ya mwisho anakufa na mwili wake unarudi mavumbini, na Biblia inaita ni usingizi.
Because when somebody breathes their last breath, they die. And their body goes back to the dust, and the Bible calls this a sleep. Now, I want to show you a really cool verse of Scripture in John chapter 11.
Sasa nataka niwaoneshe aya nzuri sana ya maandiko katika Yohana sura ya 11.
Jesus gets word that his friend Lazarus is sick.
Yesu anapata taarifa kwamba rafiki yake Lazaro ni mgonjwa, na badala ya kwenda haraka kwa Lazaro kumwokoa na kumsaidia, Biblia inasema kwamba alisubiri mpaka siku zipite kwanza.
And rather than racing to Lazarus' rescue and assistance, the Bible says that he waits. He waits a few days. And so we'll pick it up here in verse 3.
Na hapa tutaanzia aya ile ya 3.
Therefore the sister sent to Jesus and
Yohana sura ya 11 aya ya Aya ya 4, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Verse 4, when Jesus heard that, he said, this sickness is not unto death, but for the glory of God, that the Son of God might be glorified through it. Now, Jesus loved Martha and her sister and Lazarus. So when he heard that he was sick, he stayed 2 more days in the place where he was.
Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo.
Then he said, hey, let's go to Judea again. Now, an interesting thing happens here, a sort of interesting conversation between he and his disciples, because Jesus eventually says after a couple of days, hey, let's go to my friend Lazarus because he's sleeping and I want to wake him up.
Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Sasa kuna jambo la kuvutia hapa linalotokea katika mazungumzo yake na wanafunzi wake, kwa sababu Yesu anasema baada ya siku chache, hello, twende tukamuone rafiki yangu Lazaro, kwa sababu amelala, naenda nipate kumwamsha.
Well, the disciples would heard that he was not feeling well, and so the disciples give him a little piece of health advice, and they say, oh, Jesus, here's a piece of advice.
Na naweza kuona wanafunzi wanaposikia kwamba Lazaro hajisikii vizuri, wanafunzi wanampatia ushauri wa kiafya kwamba Yesu, ushauri wetu ni huu, kama mtu hajisikii vizuri, ni mgonjwa, mwache apumzike, usimwamshe.
If somebody's not feeling well and they're sick and they're getting a good rest, let them sleep. Right? And then Jesus says to them, this is in verse 14, then Jesus said to the disciples plainly, 3 words, Lazarus is dead.
Ndipo Yesu anawaambia, hii ni aya ya 14. Ndipo Yesu akawaambia wanafunzi wake kwa uwazi zaidi katika maneno mawili, Lazaro amekufa.
But it's an interesting thing that Jesus does.
Lakini kuna jambo la kuvutia ambalo Yesu analifanya.
He didn't first call it death.
Hakuanza kukiita kuwa ni kifo.
He didn't say our friend Lazarus is dead.
Hakusema kuwa rafiki yangu Lazaro amekufa.
What he said is, our friend Lazarus is sleeping, but I'm going to go wake him up.
Anachosema hapa ni hiki, rafiki yetu Lazaro amelala, naenda nipate kumwamsha. Sasa inavutia, anapofika kwenye kaburi, Mariamu na Martha wanakuja kumsalimu na kuongea naye.
Now, it's interesting, when he arrives at the tomb and Mary and Martha come out to greet him and end up talking to him, Jesus says something to Martha that's very interesting.
Yesu anamwambia Martha kitu cha kuvutia sana. Anasema, ndugu yako atafufuka tena.
He says, your brother will rise again. And she says, oh, I know he will rise again in the resurrection at the last day.
Martha akasema, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho.
She didn't say, well, I know he's already in heaven with God.
Hakusema kwamba najua tayari yuko mbinguni na Mungu. Hapana, najua atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho.
No, I know he'll rise again in the resurrection at the last day. And that's where Jesus made his famous statement, I am the resurrection and the life.
Na hapa ndipo Yesu alitoa kauli kubwa sana, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
He who believes in me, though he may die, he will live again.
Yeye aniaminie mimi, ajapokufa ataishi tena.
Right? It's just absolutely awesome, this idea here.
Hili ni la pekee sana, ni wazo kubwa hapa. Na tuna aya baada ya aya baada ya aya zinazokazia wazo hili la msingi.
And we have text after text after text that sort of buttress this basic idea. 1 Timothy chapter 6, verse 16, Paul writing about God says, who alone, God, has immortality.
Timotheo wa kwanza 6:16, Paulo anaandika kuhusu Mungu anasema, yeye peke yake hapatikani na mauti.
That means he's not subject to death.
Hii ina maana kwamba yeye hayuko kwenye hatari ya kufa.
God alone is not subject to death.
Mungu pekee hapatikani na mauti.
That's the point we just made a moment ago.
Hii ndiyo pointi tumejadili muda mfupi uliopita.
That's why Jesus had to become a man so that he could die, something that he could not do as God.
Hii ndiyo sababu Yesu alipaswa kufanyika mwanadamu ili aweze kufa, kitu ambacho kisingetokea kwa Mungu.
Dwelling in unapproachable light, whom no man has seen or can see. The Greeks didn't believe that.
Amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona.
The Greeks believed that you naturally possessed immortality by virtue of your eternal spirit.
Wayunani hawakuliamini hilo. Wao waliamini kwamba mwanadamu ana asili ya kutokufa, yaani roho yake ni ya milele.
The biblical picture is that God gives you eternal life as a gift.
Picha ya Biblia ni hii: Mungu anakupatia uzima wa milele kama zawadi.
Do you hear the difference? Totally different, an entirely different picture.
Mnasikia utofauti wake?
Psalm 115 verse 17 says, the dead don't praise the Lord, nor any who go down into silence.
Tofauti kubwa sana, picha ya tofauti kabisa. Zaburi 115 aya ya 17 inasema, sio wafu wamsifuo Bwana, wala wote washukao kwenye kimya.
Well, why? Because they're sleeping the sleep of death and awaiting the resurrection. Job 14 verse 12.
Kwa nini? Kwa sababu wamesinzia usingizi wa mauti na wanangojea ufufuo.
This was the same Job that just asked the question a moment ago.
Ayubu 14 aya 12.
The man breathes his last breath and he departs.
Huyu ni Ayubu yule yule aliyeuliza swali awali.
Where did he go? So a man lies down and does not rise till the heavens are no more.
Mtu anatoa roho yake na kutoweka, anaenda wapi?
They will not awake nor be roused out of their sleep.
Ni vivyo hivyo mwanadamu hulala chini asiinuke, hata wakati wa mbingu kutokuwako tena, hawataamka wala kuamshwa usingizini.
Psalm 13, verse 3, consider and hear me, O Lord my God, enlighten my eyes, lest I sleep the sleep of death.
Zaburi 13 aya 3. E Bwana Mungu wangu, uangalie uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti.
James chapter 2, verse 26, for as the body without the spirit or breath is dead, so faith without works is also dead.
Yakobo 2:26, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
This is why we have the phrase, he breathed his last, or in the old Elizabethan English, he gave up the ghost.
Hii ndiyo sababu tuna haya maneno, akatoa pumzi yake ya mwisho, na katika matoleo mengine inasema akaitoa roho yake.
That's just another way of saying that the breath goes forward and the body dies.
Hii ni namna nyingine ya kusema pumzi imetoka na mtu amekufa.
But the point that many of our Christian friends and the Greeks make is they think that that spirit, that final breath, that somehow possesses identity and personhood and consciousness.
Lakini pointi ambayo Wakristo wengi na Wayunani walisimamia ni hii. Wanafikiri kwamba hiyo roho, hiyo pumzi ya mwisho inakuwa na utambulisho wa nafsi na ufahamu.
No, it just goes back to God.
Hapana. Pumzi inamrudia Mungu na mwili unakuwa kaburini.
And the person is in the grave. Over and over again, the teaching of the New Testament is that that person is in the grave and they will be raised when Jesus returns and resurrects them.
Tena na tena na tena katika mafundisho ya Agano Jipya yanasema mtu huyo yuko kaburini, naye atafufuliwa Yesu anapokuja tena, atawafufua.
Let me just read that in John chapter 5.
Hebu nisome sura ya 5 ya Yohana.
Jesus is speaking here in John chapter 5, and listen to what he says.
Yesu anazungumza hapa katika Yohana sura ya 5 na sikilizeni anavyosema, aya ya 28 na 29.
38 and 39, John chapter 5. Excuse me, 28 and 29. Do not marvel at this.
Hapa Yesu ana maneno anayosema, anasema hivi: msistajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Don't be surprised at this. For the hour is coming in which all who are in the graves will hear his voice and come forth. Those who have done good to the resurrection of life, and those who have done evil to the resurrection of condemnation. He's basically saying, don't be surprised by this.
Hapa kimsingi anasema msipatwe na mshangao, nitakaporudi nitanena, na nitakaponena nitawaita watu watoke makaburini mwao.
When I return, I will speak, and as I speak, I will call people from the graves. And universally, in the Old and the New Testaments, you find this again and again.
Na hili katika maagano yote, Agano la Kale na Jipya, unalikuta hili mara kwa mara.
In Daniel chapter 12, it says,
Katika Danieli Najua Lazaro atafufuliwa katika ufufuo wa siku ya mwisho.
that Lazarus will be okay in the resurrection at the last day.
Paulo anasema sio kila mmoja atalala, kwa sababu wengine watakutwa hai Yesu anaporudi.
Paul says here, not everyone's going to go to sleep because some people will be alive when Jesus returns. Some people will live right through that experience.
Baadhi watakuwa hai katika uzoefu huo. Kwa hiyo hitimisho hapa linashangaza.
And so the bottom line here is just absolutely amazing, is that God gives us eternal life as a gift.
Linasema hivi: Mungu anawapatia uzima wa milele kama zawadi.
Job 14 says,
Ayubu 14, hata wakati wa mbingu kutokuwapo tena, nitangoja kubadilishwa kwangu.
till the heavens are no more, I will wait till my change.
Wewe ungeita nami ningekujibu.
You will call and I will answer you. Call where? Call from the heavens.
Kuita kutoka wapi?
Now here's an interesting thing, not well known.
Kutoka mbinguni. Sasa hapa kuna kitu cha kuvutia kisichofahamika vema.
What I'm telling you right here is actually what many of the early reformers actually believed.
Kitu ninachoambia hapa ndicho wana matengenezo walichoamini.
William Tyndale, the translator of the English Bible, look at what Tyndale wrote.
William Tyndale, mtafsiri wa Biblia ya Kiingereza, tazameni ambacho Tyndale aliandika.
This would have been 600 years ago.
Hii ni miaka kama 600 iliyopita.
Look at what he said. I confess openly that I am not persuaded that they, the deceased, be already in the full glory that Christ is in, or the elect angels of God are in.
Tazameni anavyosema. Nakiri wazi kwamba sishawishiwi na suala la watu waliokufa kwamba wako mbinguni, kwamba wako katika utukufu waliomo Kristo au malaika wa Mungu walipo.
Neither is it any article of my faith, for if it were so, I see not, but that the preaching of the resurrection of the flesh were a thing in vain.
Wala hakuna makara yoyote ya imani yangu inayodai hivyo. Maana kama ingekuwa hivyo, basi kuhubiri juu ya ufufuo wa wafu kusingekuwa na maana yoyote.
You see what he's saying? He's saying it's not any part of my faith that the deceased are already in heaven, because really, what would be the point of the deceased?
Mnaona anachosema? Hili halipo hata kwenye imani yake, kwamba waliokufa tayari wako mbinguni, kwa sababu ipi ingekuwa maana ya kuhubiri ufufuo kama wafu tayari wako mbinguni?
What would be the point of the resurrection if the deceased were already in heaven? Making sense?
Inaleta mantiki?
And even Martin Luther, going back to Martin Luther, the reformer, translator of the German Bible.
Na hata Martin Luther, turudi kwa Martin Luther, mwana matengenezo aliyetafsiri Biblia ya Kijerumani.
Look at what he says here. Another place he's commenting on, I think 1 Thessalonians chapter 4.
Tazameni anachokisema hapa. Hapa nafikiri anaelezea kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4.
Another place proving that the dead have no feeling.
Mahali pengine panapothibitisha kwamba wafu hawana hisia, hawana wajibu wala majukumu, hawana ufahamu, hawana maarifa wala hekima huko.
There are, saith he, no duty, no science, no knowledge, no wisdom there. Solomon judges that the dead are, what is that word?
Sulemani anasema kwamba wafu wakoje?
Asleep and feel nothing at all.
Someni neno hilo, wamelala na hawajisikii kwa lolote, kwa sababu wafu wanalala bila kuhesabu siku wala miaka.
For the dead lie there, accounting neither days nor years. But when they are awakened, they will seem to have slept scarce one.
Lakini wanapoamshwa wanajiona kama wamelala dakika moja.
And I don't know if you're anything like me, but that's how I sleep, man.
Na sijui kama mko kama mimi, lakini hivyo ndivyo mimi ninavyolala.
I'm not one of these guys that's getting up in the middle of the night and tossing and turning and going to the bathroom and all that.
Sio kama wale wanaoamka katikati ya usiku na kuzunguka na kwenda bafuni na kadhalika.
Maybe that'll happen as I get older, I'm told.
Labda hayo yatanitokea uzeeni.
But at this point in my life, man, I go to sleep mid-sentence.
Lakini kwa wakati huu mimi ninalala na muda mfupi nimesinzia, mke wangu anabaki ananiongelesha, nimeshalala.
My wife's like talking to me, and I'm gone.
Na rafiki zangu walikuwa wanapenda kunitania kwamba ni kama ninalala na kengele, kwa sababu alfajiri saa 12 asubuhi nimekwisha kuamka baada ya masaa 8.
My friends used to joke that I had a button under my arm. I just like push the button and just like go to sleep, and then ding, wake up, 6, 7, 8, preferably 8 hours later.
Na ninapoamka ni kama nimelala dakika chache tu ambazo zimepita, isipokuwa kama ninaangalia sinema ndotoni.
And when I wake up, it was just like it was a moment, except that I got to watch the cinema, the dream all night long, right? I got to see it. And so too with us.
Na hivyo ndivyo ambavyo iko kwetu wote.
So too with us in the resurrection.
Ndivyo ilivyo kwetu sote kwenye ufufuo.
When someone dies, they sleep the sleep of death.
Mtu anapokufa analala usingizi wa mauti, hana ufahamu, hana habari, hana utambuzi mpaka ufufuo.
They have no consciousness, no awareness, no cognition until the resurrection. And at the resurrection, Jesus comes back because he tasted death for every man.
Na wakati wa ufufuo Yesu anakuja tena, kwa sababu alionja kifo kwa ajili ya kila mtu.
He has a right to resurrect those who have put faith in him.
Ana haki ya kuwafufua hao walioweka imani yao kwake.
Yeah? That's good news.
Hii ni habari njema sana.
And so no one is left in the grave.
Kwa hiyo hakuna hata mmoja ambaye anaachwa kabrini.
He calls them forth. They immediately are raised to newness of life, and it seems but a moment.
Anawaita watoke na wanafufuliwa upesi katika maisha mapya. Na unaonekana kuwa muda mfupi sana.
Whether they've been in the grave for 5 years or 500 years, it seems like just a moment.
Hata kama wamekuwa kabrini kwa miaka 5,000 au 500, inaonekana kama jana tu.
Now, we're not saying that they're literally sleeping, and the Bible's not saying that they're literally sleeping.
Sasa hapa sisemi kwamba wamelala kwa uhalisia.
It's not as though you could go, of course, nobody's saying that, but it's like a sleep, right?
Hata Biblia haisemi kwamba wamelala kwa uhalisia. Sio kama unavyoenda kulala kitandani, hakuna anayesema hivyo.
And our identity, our personhood, our character is safely in the mind and in the heart of God.
Lakini ni kama usingizi tu. Na utambulisho wetu, upekee wetu na tabia zetu zimetunzwa vizuri katika mawazo ya Mungu.
And when God returns, he will call, just as Jesus did at Lazarus' tomb.
Na wakati Yesu anaporudi, atawaita kama alivyofanya kwa Lazaro.
Lazarus, come forth.
Lazaro toka kabrini, na Lazaro akatoka kabrini.
Lazarus comes out of the tomb. The great good news about this, the overall thing that I want you to take away is, number one, that death is not something that the believer has to be afraid of, because Jesus has been there, done that, right?
Habari njema kuhusu hili ni hii. Katika mambo yote ninayotaka muondoke nayo ni haya. Moja, kifo sio kitu ambacho Mkristo anapaswa kukiogopa, kwa sababu Yesu amekuwa huko na amekishinda.
As they say, been there, done that, got the t-shirt, right?
Amekuwepo huko, amekaa huko, ametoka huko.
Jesus has been there, he's done that.
Yesu amekishinda kifo kwa ajili yetu.
He's experienced death. We have nothing to fear. And the second takeaway here is, this gives us such a beautiful picture of God, because here we have a God, and this will become very clear in our next presentation on hell.
Amepitia uzoefu wa kifo, hatuna kitu cha kuogopa. Na jambo la pili ni hili. Hili linatupatia picha nzuri sana ya Mungu, kwa sababu hapa tuna Mungu ambaye yuko wazi zaidi kwetu.
Here we have a God who, as a God of love, as a God of goodness, as a God of grace, gives eternal life as a gift.
Tutajifunza somo hili kesho. Hapa tuna Mungu wa upendo, kama Mungu mwema, Mungu wa neema, atupatiaye zawadi ya uzima wa milele. Sio kitu ambacho ninacho kwa asili, kwa sababu kwamba mimi ndani yangu kuna uzima wa milele au ukuu au maajabu.
It's not something that I inherently possess because I am so whatever, eternal, amazing, awesome in myself.
Hapana.
No.
Mungu ananipatia uzima wa milele kama zawadi.
God gives me eternal life as a gift. That's what it says.
Hii ndiyo sababu Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele.
God so loved that he gave his only begotten Son, whosoever believeth in him, puts faith in him, would not perish, but have everlasting life.